Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo,
Our Father and our God, in the name of Jesus Christ,
asante kwa wema wako,
we thank you for your goodness.
asante kwa upendo wako,
Thank you for your love.
asante kwa mkono wako.
Thank you for your hand.
Tuna furaha,
We have joy.
tuna amani, tuna kicheko, kwa sababu tuna uhakika mkono wako uliokuwa umetushika wiki nzima iliyopita
We have peace. We have laughter because we are sure that your hand that has held us for the past whole week
utaendelea kutushika tena.
shall continue to uphold us.
Tunaushangilia mkono wako uliotushika.
We celebrate your hand.
Tunaushangilia mkono wako.
We celebrate your hand.
Tunaushangilia mkono wako.
We celebrate your hand.
Tunaushangilia mkono wako.
We celebrate your hand.
Waimbaji, mnaweza mkatuimbia ni mkono wa Bwana.
Singers,
Haikuwa rahisi.
it wasn't easy.
Mkono wake ulitubeba.
His hand has upheld us.
Sio kwa nguvu zetu, ni kwa sababu wa mkono wake.
It's not by our might. It is because of his hand.
Ni kwa sababu ya mkono wake.
Because of his hand.
Ni kwa sababu ya mkono wake.
Because of his hand.
Mkono wake ulitubeba.
His hand carried us.
Mkono wake umetuvusha.
His hand has crossed us over.
Na utaendelea kutubeba.
And he has continued to uphold us.
Na utaendelea kutuvusha mpaka kieleweke.
Has continued to cross us over.
Natamani ucheze kama utacheza tena.
Hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Hey, hakika haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kuiona siku ya leo. Hakuna jambo jema kama Ni furaha kuwa kwenye uwepo wa Bwana. Ehe. Jamani, Yesu oye! Umenibeba, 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 tuimbe wote. Umenibeba, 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 Yesu umenibeba, Yesu umenibeba, mimi umenibeba, umenibeba, Yesu umenibeba, Yesu umenibeba, Yesu umenibeba, beba, yeah, umenibeba, Yesu umenibeba, Baba umenibeba, si kwa nguvu zangu, uweza wangu, umenibeba, Yesu umetubeba, Yesu umetubeba, si kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu. Yesu umenibeba, Baba umenibeba, umenibeba, beba, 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 beba. Yeah. Chi, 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 chi. Ay, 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 ay. Was, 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 was. Aya. Chi, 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 chi. Ay, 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 ay. Hakuna kitu kizuri kama kuweka imani kwa Mungu. Hey! Hakuna jambo jema kama kumtumaini Yesu, Yesu, Yesu. Ah, maana yeye hajui kukatisha tamaa, ni mkono wa Mungu. Umefanyaje? Maana yeye haelewi kurudisha nyuma, ni mkono wa Mungu. Umefanyaje? Twende wote. Umenibeba, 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 umenibeba kama mtoto mchanga, kama mtoto mdogo. Yesu umenibeba, umenibeba, beba, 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 umenibeba, umenibeba, Yesu umenibeba, Yesu umenibeba, Jehova umenibeba, Baba umenibeba. Yesu oye! Ai, ai, ai.
Hakika Bwana alitubeba,
Surely the Lord has carried us.
alitushika mkono, na leo tuko salama.
He held our hands, and today we are safe.
Tunamrudishia sifa, utukufu, heshima, hekima, uweza, nguvu.
We restore the praise, the glory, honor, wisdom, might, power.
Tunamrudishia yeye, tunamrudishia yeye, tunamrudishia yeye, tunamrudishia yeye.
We return to him. We restore to him. We restore to him. We restore to him.
Baba, pokea sifa zetu.
Daddy, receive our praises.
Baba, pokea heshima zote.
Daddy, receive all honor.
Baba, pokea hekima zote.
Daddy, receive all wisdom.
Baba, pokea baraka zote.
Daddy, receive all blessings.
Baba, pokea shukrani zote.
Daddy, receive all thanksgiving.
Baba, pokea hekima zote.
Daddy, receive all wisdom.
Baba, pokea uweza wote.
Daddy, receive all the might.
Baba, pokea nguvu zote.
Daddy, receive all the power.
Baba, asante.
Father, we thank you.
Asante.
We thank you.
Asante.
We thank you.
Amen.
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 Ninamshukuru Baba wa mbinguni.
I thank the Heavenly Father.
Ametupa nafasi nyingine tena ya kukutanika kwa mara ya kwanza mwezi wa 11.
He has given us another opportunity to meet for the first time the month of November.
Japo ni Jumapili ya pili, lakini kukutanika kama hivi kwa mwezi wa 11 ni kwa mara ya kwanza.
Even though it's the second Sunday, but meeting like this, the month of November, it is for the first time.
Mwezi wa 11 ni mwezi ambao mbingu inajibu maombi yote yaliyokuwa pending, maombi yote yaliyokuwa pending, maombi yote yaliyokuwa pending, maombi yote yaliyokuwa pending ya wanayefuata.
The month of November, it is a month which heaven answers all the pending prayers, all the unanswered prayers, all the unanswered prayers, all unanswered prayers of children of Ephata.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Mwezi wa 11, mwezi wa 11 ni mwezi ambao mbingu ile ambayo hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yoyote anaweza akaizuia mbingu kufanya kile alichokusudia kufanya.
The month of November, the month of November is a month which heaven, which there is nothing, anything, or anyone can hinder heaven to do what it has purposed to do.
Kwa mwezi wa 11, mwezi wa 11, mwezi wa 11, Kichaga wanaita Novemba.
So the month of November, the month of November, the month of November, it's called November.
Ni mwezi ambao mbingu inaenda kujibu maombi yote ya wanayefuata, yaliyokuwa pending, yaliyokuwa pending, yaliyokuwa pending.
It is a month which heaven is going to answer all the prayers of children of Ephata that were unanswered. That were unanswered.
Nisaidie kumuuliza jirani yako, ana maombi yote alishapeleka kwake hajajibiwa?
Please ask your neighbor, do you have unanswered prayers?
Mwambie akazane.
Tell your neighbor, strive.
Mwezi wa 11,
This month of November,
moja moja.
1-1.
Ukijumlisha moja na moja inakuwa mbili,
When you add 1 plus 1 is 2.
lakini ni moja ndani ya moja.
But it's one within one.
Ni kama vile mama akibeba mimba anaonekana ni mmoja, lakini wako wawili.
It's like a woman pregnant. She seems to be one, but they're actually two.
Na anaibeba ile mimba, haangalii changamoto, anachoangalia ni kimoja, kuitwa mama fulani, kuitwa mama fulani.
And they carry the pregnancy. They don't look at the challenges. What they look at is one thing: to be called a mother. To be called a mother.
Huu ni mwezi wa 11, ni mwezi ambao mbingu inaenda kujibu maombi yote ya wanayefuata yaliyokuwa pendi mbele ya kiti cha enzi cha Baba.
This is the month of November. It is a month that heaven is going to answer all prayers of the children of Ephata that were unanswered from the seat of throne of the Father.
Yeah. Woo! Hey, hey. Sidhani kama utukufu mmenielewa.
I don't think Utukufu was understood.
Mwezi wa 11 ni mwezi ambayo mbingu, sio serikali,
The month of November is a month which heaven, not the government,
ile serikali ya mbinguni
the government of heaven,
ile
that which
ambayo ilimwambia Josefati, zunguka nchi yote ya Tanzania, omba nikabidhi nchi ya Tanzania.
that said to Joseph, go around Tanzania, pray, and hand me over the country of Tanzania.
Huyo aliyemwambia Josefati, huyo aliyemwambia Josefati, huyo aliyemwambia Josefati, mwanangu Josefati, chukua waombaji, waandae kwanza hao waombaji, waandae.
The one who spoke to Joseph, the one who spoke to Joseph, the one who spoke to Joseph, Josephat, take intercessors. Prepare the intercessors. Prepare them.
Ukisha waandaa, zunguka nao nchi yote ya Tanzania, nikabidhi Tanzania, nikabidhi Tanzania.
Once you prepare them, go around with them, all the country, and hand me over Tanzania. And hand me over Tanzania.
Hata sasa, hata sasa, hata sasa, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania ni wa yule aliyeifia.
And even now, even now, even now, the country of Tanzania, the country of Tanzania, the country of Tanzania, and the one who died for.
Yes. Hey. Na anasema mwezi huu ni mwezi wa kujibu maombi yaliyokuwa pendi mbele zake.
And he says this month is the month to answer prayers that were unanswered.
Utajiuliza, mbona kama tumeanza kwa staili fulani?
You will ask yourself, why is it like we started in a certain month?
Wamama waliobeba mimba wanajua wakati wa kwanza mimba ikiingia siku za kwanza inakuwa na vituko vingi.
Pregnant women know. In the first time, when they conceive, there are so many things.
Uhitaji kusikia perfume, mwingine kitunguu cha kukaanga hataki,
You don't need to get fragrance.
They don't want to hear the fragrance of the onion.
Yule mpenzi wake anaweza kumwambia mbona una harufu ya ajabu ajabu?
And they may even feel weird.
Sio harufu ya ajabu ajabu, ni mimba.
It is the conception.
Kwa hiyo tulikuwa tunabebeshwa mimba.
We were conceiving,
Lakini tumevuka salama na tutaendelea kuvuka salama kwa sababu Tanzania iko mbele ya kiti cha enzi cha Baba.
but we've crossed over safe. And we'll continue to cross over safe because Tanzania is before the seat of throne of the Father.
Utaniuliza kwa nini ameruhusu haya yatokee?
You will ask yourself, why has he permitted this to happen?
Ili ukae vizuri.
It's for you to be well placed.
Ili ukae vizuri.
It's for you to be orderly, so that heaven may see.
Ili mbingu ione wewe ni mtoto wa Josefati, unatii maagizo.
Are you a child of Joseph? Do you obey instructions?
Neno linasema tiini mamlaka zilizowekwa.
The word says, obey
Ukiambiwa kaa ndani, kaa ndani.
those in power. When you're told to stay inside, stay inside.
So nasema ngoja nitoke kidogo. Unatoka unaenda wapi?
Don't say, let me go outside. Where are you going to?
Ehe. Sikiliza tusome neno la leo
Let us read today's word
kutoka kwenye kiti cha enzi cha Baba.
from the seat of throne of the Father.
Karibu.
Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Isaya 41 mstari ule wa 13. Isaya 41 mstari wa 13. Biblia inasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Umepaona?
Can you see?
Wengine bado wanapatafuta.
Others are still seeking the place.
Umepaona?
Have you seen the place?
Hilo neno la leo kutoka mbele ya kiti cha enzi cha Baba, yule ambaye Tanzania iko mbele yake, anasema yeye ndo anayetushika mkono wetu wa kuume.
That is today's word. From the seat of throne of the Father, whom Tanzania is before him. He says he uphold our right hand.
Yeye, yeye, sio wewe unamshika, ni yeye anakushika, ni yeye amekushika, sio wewe unamshika, sio wewe unamshika, ni yeye, ni yeye yule ambaye mamlaka yake iko juu ya mamlaka nyingine zote.
Himself. Himself. You're not the one holding him. He is the one holding you. He is the one that has held you. Not you holding him. You are not the one holding him. It is him holding you. He is holding you. The one whom his authority is greater than other authorities.
Huyo aliyekushika mkono, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake ziko juu ya nguvu nyingine zote.
The one that has held your hand. His power, his power, his power is above every other power.
Huyo ndio amesema amekushika mkono wako wa kuume.
That is the one that says, he has held your right hand.
Hebu fanya zoezi kidogo, fanya zoezi kidogo.
Can you do an exercise? Do a short exercise.
Nyosha mkono wako wa kulia, mwambie Bwana, neno lako limesema umenishika mkono wangu wa kuume.
Can you stretch up your right hand? Say, Lord, your word has said, you have held my right hand.
E Bwana, neno lako limenijia, nami ninalipokea, kwamba wewe mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote, juu ya nguvu zote ulimwenguni, juu ya mamlaka zote ulimwenguni, umenishika mkono wangu wa kiume, umenishika mkono wangu wa kuume, na umeniambia nisiogope, nisiogope, nisiogope.
Oh Lord, your word has come to me, and I receive it, that you, who is all-powerful, who is almighty, above all powers on earth, above all authority on earth, you have held my right hand. You have held my right hand. And you've said to me, fear not, fear not, fear not.
E Bwana, nalipokea neno lako la uzima.
Oh Lord, I receive your word of life.
Acha liwe ndani yangu, acha nitembee nalo, kinywa changu kikaseme neno lako.
Let it dwell in me. Let me walk with it. Let my lips profess your word.
Amen.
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 Tukae.
Let us sit.
Yeye ndiyo Bwana
He is the Lord,
Mungu wako
your God,
anayekushika mkono wako wa kuume
that holds your right hand.
na amekwambia
And he has said to you,
usiwe na hofu, usiwe na hofu, usiwe na hofu.
fear not, fear not, fear not.
Atakusaidia, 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 atakusaidia.
He will help you. He will help you. He will help you. He will help you.
Hakikisha amekushika mkono wako wa kuume.
Ensure that he has held your right hand.
Ukiona hofu imeingia,
When you see fear is with you,
umechomoa mkono wako
you have taken away your hand
pale kwake.
From him.
Kwa haraka sana rudi.
So quickly go back and tell the Lord, forgive me.
Mwambie Bwana nisamehe. Umesema umenishika mkono wa kuume.
You've said you've held my right hand.
Bwana nishike.
Hold my hand.
Bwana nakupa mkono wangu.
I give you my hand.
Nishike.
Hold my hand.
Tutembee pamoja.
Let us walk together.
Nishike.
Hold me.
Mahali pa kuambia lala chini, atakwambia lala chini. Hehe. Atakwambia leo kaa ndani.
He will tell you today, stay inside.
Sio naambia Bwana unajua nilikuwa naenda wewe.
Don't tell him, you know, Lord, I was going somewhere.
Ukienda tofauti na maana unachomoka pale kwenye ule mkono.
When you go against it, means you're going out of the hand.
Unaenda peke yako.
You are on your own.
Ukienda peke yako utakutana na utakokutana nayo.
When you're on your own, you will encounter the encounter.
Lakini akiwa amekushika mkono, hamna kwenda taratibu.
But when he has held your hand, you go slowly.
Ukisikia hofu tu umeondoa mkono.
When you fear, you've taken away your hand.
Rudi haraka.
Go back quickly and tell the Lord, hold my hand.
Mwambie Bwana nishike mkono. Twende Bwana tutembee.
Let us walk together.
Twende tutembee.
Let us walk together.
Ukisikia tutun, unasema Bwana asante kwa sababu umenishika mkono wangu wa kuume.
When you hear gunshots, you say, Lord, thank you, you've held my hand.
Umeniambia nisiogope, utanisaidia.
You said I should not fear. You will help me.
Uvuli wako umenifunika, nitavuka salama na familia yangu na kanisa lako na watumishi wote wa Efatha.
You've covered me in your shadow. I will walk safely with my family, with my church, with all the servants of Efatha.
Ukifanya hivyo malaika wanakuja haraka na kukwambia shika hapa, twende.
When you do so, angels come quickly and they hold your hand.
Twende, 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 twende. Siku zote yuko pamoja na wewe.
All the days, he is with you.
Amekushika mkono wako wa kuume siku zote.
He has held your right hand all the days.
Sio Jumapili tu, sio ile siku ya zoni tu, siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili amekushika mkono wako wa kuume
Not only on Sunday, not on the day of zone, all the days. From Monday to Sunday, he has held your right hand.
siku zote.
Days.
Sasa kama amekushika mkono, mnatembea wawili,
If he has held your hand and we're walking in tandem,
na amesema anakushika mkono wa kuume.
and he has said he's holding your right hand,
Kwa hiyo mimi nakaa huko. Sasa unapotembea,
when you walk,
si unaona tunatembea?
you see we walk in tandem.
Sawa? Nimemshika mkono wa kuume.
She has held my right hand.
Sawa? Sasa wakati unatembea, hakikisha mahali papa, sio na bana huku.
When you walk,
Sasa anatembea wapi? Weka kwenye akili yako kuna aliyekushika mkono wa kuume.
put in your mind that you hold the right hand.
Sasa wamebana huku mwishoni, yeye unataka atembee wapi?
You are fixed on the sides.
Manake huku tulikoko ni duniani.
Where do you walk? It means it's on the world.
Anakushika mkono wako wa kuume.
He has held your right hand.
Mnatembea.
You're walking.
Mnatembea.
You're walking.
Sasa usiwe na mchecheto, wewe ndio umeshikwa mkono, alafu unataka kumuongoza njia.
Do not be stirred up.
Wewe unaijua?
You want to lead him.
Kwa lazima wewe unamwangalia kwa jicho la kuibia ili uone anaendaje.
You have to look at him. You see how he's going.
Ili akifika mahali akwambia hapo kuna mtaro.
When he sees a ditch,
Haya, tambuka mguu.
you cross over.
Unaenda.
You move.
Unaenda.
You move.
Unaenda.
You move.
Akifika mahali akisimama, sio ndo unamvuta mkono.
When he stops, you don't pull him.
Wewe unamvutaje mkono?
How do you pull his hand?
Unamvutaje mlinzi wako mkono?
How do you pull the keeper's hand?
Kwa mnakwenda.
So you move.
Unakwenda.
You move.
Huku unaendelea kumwibia taratibu.
You continue to sing to him.
Unaangalia anatabasamu.
You see he's smiling.
Kama atabasamu, umesikia ulichosikia.
If he doesn't smile, you've heard or you've heard.
Tu.
Repent.
Mama yangu anasema Anasema tena mama yake, sio Yesu wangu.
He's saying his mother nor is my Jesus.
Yaani umeshachomoa mkono wako pale, umeenda kwa mama.
You've already taken away your hand. You're going to the mother.
Titini. Yesu umenishika mkono wa kuume.
Jesus, you've held my right hand.
Umeniambia nisiogope.
You've said I should not fear.
Mimi nitakuwa salama.
I shall be safe.
Uvuli wako unanitosha.
Your shadow is enough.
Oh, shinderere, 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 shinderere. Yeah. Ninajua hata kule mume wangu aliko, ninajua kule mke wangu aliko, najua kule watoto wangu walipo, najua kule ndugu zangu walipo, najua wanazoni wangu walipo, najua wana eneo langu walipo, najua wana kituo walipo.
I know where my spouse is. I know where my children are. I know where my relatives are. I know where my zone members are. I know those whom I lead are. I know those in my center there.
Umewashika kwa mkono wako, umewashika mkono wa kuume.
You have held in your right hand. You've held their right hand.
E Bwana, naikandamiza hiyo mikono yao na mkono wako katika jina la Yesu.
Oh Lord,
Unaruhusu mbingu ingie kazini.
you allow heaven to get to work.
Lakini titi mama yangu,
But when something small, a gunshot, You're running away.
Ushachomoa mkono, uko peke yako.
You've snatched your hand.
Unaanza tuti tuti.
You're on your own. You're fearing gunshots.
Mbinguni wanashangaa, hii kwani imekuwaje tena?
Heaven is surprised. What has happened?
Mbona kamwacha yule mlinzi wake kule?
Why has he left the keeper?
Hey, unafanya mbingu ishindwe kuelewa kipi ni kipi.
You cause heaven to be confused.
Lakini kumbuka, wakati wote amekushika mkono wako wa kuume.
But all the time, he has held your hand, your right hand.
Kwa nini akushike mkono wa kuume na sio wa kushoto?
Why hold the right hand, not the left hand?
Ili ikifika mahali kukiwa na mafuriko
So that when you get the place where there's flood, he may help you
aweze kukusaidia, usije ukaanguka miguuni kwake.
not to fall under his feet, because he is all powerful.
Maanake ana nguvu. Akamwambia tulia, hayo ni mafuriko.
He will tell you, be still, those are the flood.
Tulia, hiyo ni tufani.
That is the hurricane.
Si unajua mimi niko juu ya tufani.
You know, I'm above the storm.
Usiogope, usiogope.
Do not fear. Do not fear.
Bwana, nasikia moyo unaenda mbio sana.
Lord, I feel
Unaenda mbio wapi? Mimi niko na wewe. Unaenda mbio wapi? Tuko wote hapa.
I am pressured. Where are you pressured?
Unasikia nakwambia usiogope, niko pamoja na wewe, nitakusaidia.
I'm with you. He will tell you, fear not. I am with you. I will help you.
Sio tu yuko pamoja na sisi, lakini atautoa msaada wowote unaoutaka kwa wakati huo.
Not only that he's with us, but he'll provide any help that you may desire at that time.
Manake yeye ni msaada unaoonekana tele
He is a help that can be seen in the time of trouble.
wakati wa mateso. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kuona msaada wake tele.
So this is a time to see his help again.
Pointi nyingine,
Another thing,
Bwana amekuita katika haki,
the Lord has called you in righteousness.
atakushika mkono wako,
He will hold your hand.
atakulinda na kukufanya kuwa agano
He will protect you and make you a covenant
kwa ajili ya watu wake Efatha
for his children, Ephata, and all the nations.
na mataifa yote. Bwana amekuita
The Lord has called you in righteousness.
katika haki, kwa hiyo wewe ni mwenye haki yake.
Therefore, you are his righteous one.
Atakushika mkono wako,
He will hold your hand, will protect you,
atakulinda na kukufanya kuwa agano
and make you a covenant
kwa ajili ya watu wake Efatha
for his children, Ephata, and all the nations.
na mataifa yote. Pointi nyingine, wewe ni chombo chake,
Another point, you are his vessel.
kwenye mabano mpakwa mafuta wake.
Brackets, his anointed one.
Wewe ni chombo chake, kwenye mabano mpakwa mafuta wake.
You are his vessel, brackets, his anointed one.
Funga mabano yake.
Close the bracket.
Ambaye amekushika mkono
Whom he has held your hand, your right hand,
wako wa kuume ili kutiisha mataifa
in order to subdue the nations
na chochote kinachokuogopesha
and anything that causes you to tremble
chini ya miguu yake.
under his feet.
Wewe ni chombo chake, mpakwa mafuta wake, ambaye amekushika mkono wako wa kuume
You are his vessel, his anointed one, whom he has held your right hand,
ili kutiisha mataifa na chochote kinachokutisha
subdue the nations and anything that causes you to tremble under his feet.
chini ya miguu yake. Pointi nyingine,
Another point,
ameweka maneno yake kinywani mwako.
he has placed his words in my lips.
Ameweka maneno yake kinywani mwako
He has placed his words in your lips
na kukufunika kwa uvuli wa mkono wake.
and covered you by the shadow of his hand.
Ameweka maneno yake kinywani mwako
He has placed his words in your mouth
na kukufunika kwa uvuli wa mkono wake.
and covered you in the shadow of his hand.
Kwenye mabano,
In brackets,
Yeye aliyeweka mbingu katika nafasi yake.
he who put heaven in its place.
Yeye aliyeweka mbingu katika nafasi yake
He who put heaven in its place
na misingi ya dunia.
and the foundations of the earth.
Funga mabano yako.
Close the brackets.
Kwa maneno mengine alikuwa anamaanisha yeye aliyeweka mbingu katika nafasi yake
In other words, he meant he who placed heaven in its place
na msingi ya dunia
and the foundations of the earth.
ameweka maneno yake kinywani mwako
He has placed his words on your mouth,
na amekufunika kwa uvuli wa mkono wake.
and he has covered you under his pinions.
Kwa hiyo mbingu inatazamia yale maneno uliyoweka kwenye kinywa,
So heaven expects the words placed in your lips,
iwe ni yale ya kusanyiko, iwe ni yale ya kila Jumapili, iwe ni ya kwenye zoni.
be it from the gathering, be it from every Sunday, be it from the zone.
Hayo ndiyo mbingu yanataka kuyasikia.
That is what heaven wants to hear.
Sio mama, baba.
Not mommy, daddy.
Manake kama amekufunika kwa uvuli wake,
If he has covered you under his pinions,
hakuna chochote kitakachokugusa.
there is nothing that can touch you.
Kumbuka,
Remember,
kuwa na nguvu yote ya msaada
to have all the power of help
inaweza kuleta faraja kubwa na uhuru.
may bring a greater comfort of liberty.
Ninarudia.
I repeat,
Kumbuka, kuwa na nguvu yote ya msaada kwetu
remember, having all the power of help can bring greater comfort and liberation.
inaweza kuleta faraja kubwa na uhuru. Lakini ulinzi wowote
But any protection
pasipo Mungu
without God
una kikomo.
has an end.
Lakini ulinzi wowote pasipo Mungu una kikomo.
But any protection without God has an end.
Hivyo
Therefore,
weka maamuzi thabiti leo.
decide today.
Weka maamuzi thabiti leo
Decide today
kujikinga wewe na familia yako yote
to protect your family and yourself
kwa maongozi kamili,
from true leadership,
kwa maongozi kamili ya kushikwa mkono wa kuume na yeye.
of being held the right hand with him.
Weka maamuzi thabiti
Make purposeful decisions
kujikinga wewe na familia yako
to protect yourself and your family
kwa maongozi
from the leadership
ya kushikwa mkono wa kuume na yeye,
of being held your right hand by him,
ili uwe na uhakika
for you to be assured
na ulinzi wa kimbingu.
of the protection from heaven.
Kwa kufanya hivyo,
By doing so,
utaiona hekima yake
you will see his wisdom
na manufaa
and the benefit
ya sasa na baadaye.
for now and thereafter.
Kwa kufanya hivyo, utaona hekima yake
By doing so, you will see his wisdom and the benefit for now and thereafter.
na manufaa ya sasa na baadaye. Maombi.
Prayers.
Baba wa mbinguni,
Heavenly Father,
ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako
I thank you for your might
wa kutuliza
of calming
kila aina ya tufani
every kind of storm
katika maisha yangu.
in my life.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa uwezo wako wa kutuliza kila aina ya tufani, kila aina ya tufani katika maisha yangu.
Heavenly Father, I thank you for your ability to calm every kind of storm, every kind of storm in my life.
Namba 2,
Second prayer,
ninaomba maongozi yako
I ask for your leadership
na ufumbuzi wa kila jambo gumu
and the resolution of every difficult word
ninalolipitia kwa sasa
that I'm going through for now,
au nitakalolipitia.
or I will go through.
Ninaomba maongozi yako
I ask for your guidance
na ufumbuzi wa kila jambo gumu
and the resolution of every difficult thing
ninalopitia kwa sasa
that I'm going through now,
au nitakalopitia.
or I will go through.
Namba 3,
Thirdly,
acha nguvu zako
let your strength
ziwe pamoja nami
to be with me,
ili niweze kupata
that I may get
msaada
help
na faraja kutoka kwako.
and comfort from you.
Acha nguvu zako
Let your power
ziwe pamoja nami ili niweze kupata msaada
be with me, that I may gain help
na faraja kutoka kwako.
and comfort from thee.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
In the name of Jesus Christ, I have prayed.
Tayari?
Ready?
Kabla hatujaingia kwenye haya maombi,
Before we get to these prayers,
kama alivyosema,
as he has said,
ametushika mkono wetu wa kuume.
he has held our right hand.
Hebu piga picha kuanzia tarehe 29.
Can you illustrate from 29th?
Umeona jinsi alivyotushika mkono.
Have you seen how he has held our hands?
Umeona jinsi alivyokushika mkono.
Have you seen how he has held your hand?
Sio kwa nguvu zetu.
Not by your might, not by our power.
Sio kwa nguvu zetu. Ni yeye alitushika mkono wetu wa kuume.
It is him that has held our right hand.
Tunaenda kusimama, tunaenda kumwambia asante kwa jinsi alivyotushika
We're going to stand. We're going to tell him thank you of how he held us, our right hand.
mkono wetu wa kuume. Tunaenda kumwambia asante.
We're going to tell him thank you.
Tunaenda kumwambia asante.
We're going to tell him thank you.
Tunaenda kumwambia asante.
We're going to tell him thank you.
Tunaenda kumwambia asante.
We're going to thank him.
Tunaenda kumwambia asante.
We're going to thank him.
Kabla hatujamwambia asante, tunamwambia Bwana,
Before we tell him thank you, we're going to tell him, Lord, forgive us
tusamehe pale ambapo tulipokutana na tufani ya aina yoyote,
when we met any kind of storm
tulichomoa mkono kwako.
and withdrew our hand.
Tusamehe.
Forgive us.
Kila siku unasema tusiogope.
Every day you say we should not fear.
Kwa tutamwambia tusamehe.
We're going to ask him to forgive us.
Tukishamwambia tusamehe,
Once we tell him forgive us,
tutamwambia asante.
we shall thank him.
Tusimame.
Let us stand up.
Ukipiga picha mpaka tarehe 29,
When you illustrate all the way to 29,
unaona wakati upi alikushika mkono,
you can see when did he hold your hand?
wakati gani ulichomoa mkono.
When did you withdraw your hand?
We mwenyewe hapa alishika, hapa alikuwa amenishika mkono.
On your own. Here he held me. He held my hand.
Hapa niliangalia mazingira nikaingiza hofu.
Here I looked at the environment and Fear came to me.
Lakini kwa sababu ya upendo wake akaja tena akanishika mkono, akanivusha salama.
But because of his love, he came again and held my hand and crossed me over safely.
Sema, Baba wa utukufu, wewe uliye mwingi wa rehema, neno lako linasema nisiogope.
Say, glorious Father, you is full of mercy. Your word has said that I should not fear.
Na katika Biblia yako neno usiogope liko sawasawa, idadi yake, idadi ya neno usiogope ni sawasawa na idadi ya siku katika mwaka.
And from your Bible, the word fear not is according the number. The number of times it occurs is according to the days in our whole year.
Hivyo kila siku unaposema nisiogope, ni kwa sababu umenishika mkono wangu wa kuume.
Therefore, each day, when you say fear not, it is because you have held my right hand.
E Bwana, mara nyingi baba yetu amezoea, baba yetu wa kiroho amezoea kusema hivi, chukua Biblia yako, sema maneno haya, mimi niko kama Biblia inavyosema, mimi nipo kama Biblia inavyosema.
Oh Lord, many times our Father is accustomed, our spiritual father is accustomed to say like this: take your Bible, say these words, I am as the Bible says I am. I am as the Bible says I am.
Lakini Bwana, katika tufani iliyotokea kuna mahali sikuwa kama neno linavyosema, sikuwa kama neno linavyosema, kwa sababu ningekuwa sawa sawa na neno lilivyosema, singeingiza hofu, ningeinua mkono wangu ili unishike, ili niwe salama, nisiingize hofu.
But oh Lord, in the storm that came, there is a place. I wasn't as the word says. I wasn't as the word said. Because if I was so, as the word said, I wouldn't have caused fear. I would have risen my hand that you hold me, that I may be safe, that I should not fear.
Bwana, naomba rehema zako.
Lord, I ask for your mercy.
Bwana, naziomba rehema zako.
I ask for your mercy.
Mese, chukua maiki, mwambie akusamehe.
Ask him to forgive you.
Oh, ramandeleboshakayamanda. Baba, tunanyenyekea kwenye mkono wako wenye nguvu, wewe ulio wa huruma na rehema nyingi. Tunakuja e Bwana, siku ya kwanza ya mwezi wa 11, tumetambua ya kwamba kunako neno lako kuna mahali tumenenda isivyostahili mbele zako, tukachomoa mkono wetu kwenye mkono wako, tukawaza tofauti na unavyotuwazia pale ambapo tufani imepita. Baba, tukaenenda tofauti na njia zako. Tumekuja wanao Baba, tunaomba ukatusamehe. Samehe pale tulikowaza tofauti. Tufani ilivyopita tuliwaza tofauti na unavyotuwazia. Tufani ilivyopita tulinena tofauti unavyotunenea. Tufani ilivyopita Bwana tulienenda isivyostahili mbele zako. Wewe uliye wa huruma na rehema, tumekuja mbele zako e Bwana, ukatuhurumie wanao, ukatusamehe Bwana, maana hujawahi kuacha watoto wako, lakini sisi tukakuacha pale ambapo tufani imevuma, tukaingiza hofu na mashaka, tukasahau ya kwamba umesema usiogope. Tunaomba ukatusamehe, samehe kuwaza kwetu, samehe kuenenda kwetu, samehe kutembea kwetu. Tumekuja wanao, kumbuka e Bwana, ulivikwa taji ya miiba ukachukua uovu wetu, ukachukua ule uovu wetu. E Baba, hata sasa uko nasi tusehemu. E Bwana, ulipigwa mkuki ubavuni, damu na maji ikatoka, ukatukomboa kunako dhambi ya moyoni. Hata sasa uko e Bwana, turehemu watoto wako. Ulipigwa misumari mikononi, ukatufutia deni na hati ya mashtaka. Baba, tumekuja, jambo gani linaloshtaki mbele zako? Neno gani linaloshtaki mbele zako? Turehemie e Bwana, ukatufutie mashtaka yetu, ukatufutie kwa damu yako ya thamani. Ulipigwa mijeledi, Mwokozi wa ulimwengu, ukachukua magonjwa yetu, ukayamaliza, ukasema yamekwisha. Sisi tukaingiza hofu, hatukukuangalia. Turehemu Mwokozi wa ulimwengu, tusamehe watoto wako. Tumekuja, wewe ulio wa huruma, wewe ulio wa msamaha, unayerehemu maelfu na maelfu wakujao, nasi tumekuja. Oh Baba, tusamehe watoto wako, tusamehe watoto wako. Ulipigwa misumari mikononi.
Bwana Yesu, asante kwa msamaha wako.
Orobosa.
Pale ambapo hatukwenda sawa sawa na jinsi baba yetu alivyokuwa anatuongoza.
We thank you. Where we never went right, according to how we are guided by our spiritual father.
Kila wakati alizoea kutuambia tushike Biblia na tufanye ukiri kwamba sisi tuko kama neno lako linavyosema.
All the time he used to say that we should hold the Bible and make a confession that we are, as the Bible says.
Amen. Tukiwa kwenye uwepo huo huo, twende tukaombe rehema kwa ajili ya kanisa la Tanzania pale liliposhindwa kusimama kwenye nafasi yake.
In that presence, let us go and ask for mercy for the Church of Tanzania. Wherever it failed to stand in position, may the Lord have mercy, the Church of Tanzania.
Bwana akalirehemu kanisa la Tanzania. Twende mbele za Bwana.
Let us go before the Lord.
Mese.
Baba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako e Bwana, maana neno lako linasema mwenye haki mmoja akisimama utairehemu nchi na utaiponya. Tumekuja Baba, naomba ukaturehemu watoto wako pale ambapo hatukusimama sawa sawa kunako nafasi zetu. Ulitutazama sisi tulio watakatifu wako, ulitutazama ili tutamke neno ili nchi yetu ikapate ukombozi, lakini sisi hatukutenda sawa sawa. Tumekuja tunaomba rehema zako. Samehe nchi ya Tanzania, samehe watoto wako e Bwana, ili ukaiponye nchi yetu ya Tanzania, ukaponye, ukatuokoe na maangamizi, ukatuotoe na kila uharibifu, ukatuokoe na kila uovu unaoendelea. Baba, tumekuja mbele zako, tumetambua dhambi zetu ziko wazi machoni pako, tumetambua njia zetu zisizofaa zimekuwa machoni pako. Hatukujidhili mbele zako sawa sawa, hatukulitia jina lako sawa sawa. Baba, naomba ukatusamehe. Hakutunena maneno yale ambayo tulipewa na mtumishi wako, maana alikwisha kunena na kutamka, lakini sisi hatukuangalia mazingira yakatuzuia. Utusamehe pale ambapo tuliangalia mazingira kwa njia ya Tanzania, pale ambapo tuliangalia wanadamu kwa Tanzania. Naomba utusamehe Tanzania, watoto wako tumekuja. Naomba ukaiponye nchi yetu, naomba ukaiponye nchi yetu na kila maangamizi na kila uovu na kila uharibifu. Baba, tusamehe. Tumejitambua leo, tumejitambua leo. Kwa hiyo tumekuja kwa rehema na toba. Wewe uliye mwingi na rehema, ikumbuke tena Tanzania, ikumbuke tena Tanzania, ikumbuke tena Tanzania. Wewe unaangalia mmoja aliyesimama ili kuikomboa nchi ya Tanzania. Tuangalie watoto wako, tumekuja kwa wingi wetu, wanaefuata tumekuja, tunatubu e Bwana, naomba utusamehe pale ambapo hatukusimama sawa sawa, pale ambapo hatukuenenda sawa sawa, pale ambapo hatukuenenda sawa sawa, ili kunena maneno ya ukombozi kwa nchi yetu. Baba, tunaomba utusamehe pale ambapo tuliangalia mazingira, tukaangalia wanadamu, tukaangalia njia zisizofaa. Yesu, naomba utusamehe. Tumekuja wanao wa kike na wa kiume, ukaturehemia watoto wako kwa njia tulizoenenda nazo, kwa mwenendo tuliotembea nao, pale ambapo tulilala usingizi, hatukuamka kwa kiwango kile ambacho ulitutarajia, maana hutakuja duniani kama ulivyo. Umetuweka sisi Bwana, hatukuweza kusimama sawa sawa. Turehemie watoto wako, ruhusu damu yako ikatuoshe, ukatupe tena nafasi nyingine, ukatupe tena nafasi nyingine ya kuiendea nchi yetu katika ule ujasiri, maana damu yako inanena mema. Acha ikanene mema kwa habari ya maisha yetu, ili ya kwamba tukasimame, ili ya kwamba tukanene, ili ya kwamba tukatembee sawa sawa na maagizo uliyoagiza mtumishi wako Josephat. Baba, naomba utusamehe.
Bwana Yesu, asante kwa kulisamehe kanisa la Tanzania.
Lord Jesus, we thank you for forgiving the Church of Tanzania.
Bwana asante.
Father, we thank you.
Kanisa la Tanzania likisimama kwenye nafasi yake, Tanzania itakuwa salama.
The Church of Tanzania, when it stands in its position, Tanzania shall be saved.
Katika uwepo huo huo, twende tukaombe rehema zake kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya viongozi wa Tanzania na kwa ajili ya Watanzania.
In that presence, we're going to ask for his mercy for the country of Tanzania, for the leaders of Tanzania, and for Tanzanians.
Pale ambapo hatukufanya mapenzi yake, tukamkosea, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa matendo, iwe kwa njia yoyote ile, Bwana akasamehe viongozi wa Tanzania na Watanzania.
Where we did not fulfill his will and we messed up, be it in word, be it in deed, whatever way, may the Lord forgive the leaders of the country and Tanzanians.
Twende mbele zake tuzitake rehema zake.
Let us seek his mercies.
Mese.
Baba wa mbingu na nchi, tunazidi kunyenyekea mbele zako. Tunaileta Tanzania pamoja na viongozi walioko Tanzania. Baba, tazama namna wanavyotenda, tazama jinsi tulivyotenda kwa ujinga na kwa upumbavu, hata nchi yetu ikaingia kunako uharibifu. Tunatubu kwa ajili ya uongozi wa Tanzania, tunatubu kwa ajili ya uongozi wa Tanzania, pale ambapo walijihesabia haki, pale ambapo walizungumza yasiyofaa, pale ambapo wameenda kusikostahili mbele zako. Tumekuja tunaileta Tanzania, tunaileta Tanzania mbele zako pamoja na uongozi wote wa Tanzania. Oh, kumbuka rehema zako, kumbuka fadhili zako. Wewe uliye mwingi wa huruma, fadhili zako ni kuu, huruma yako ni kuu. Baba, ikumbuke Tanzania, usamehe uongozi wa Tanzania, samehe viongozi wa Tanzania pale ambapo wamejihesabia haki, pale ambapo hakukutafuta uso wako, pale ambapo hajakuuliza kwa habari ya uongozi ulioko mbele yao, pale ambapo hakutafuta maarifa yako, pale ambapo hakutafuta jina lako Bwana, wakaenenda kwa akili zao, wakaenenda kwa ufahamu wao, hata nchi ikaingia kunako uharibifu. Naomba ukawasamehe Baba, samehe maneno ya vinywa vyao, samehe mienendo yao, samehe tabia zao, samehe kujihesabia haki, samehe Tanzania, Tanzania Baba, samehe, samehe Tanzania, samehe Tanzania, ikumbuke tena Tanzania. Oh Baba, huruma zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Oh Baba, ikumbuke Tanzania. Tanzania ni mali yako. Futa uovu uliotendeka Tanzania, ondoa uharibifu ulioondoka Tanzania. Damu yako ni kubwa, damu yako ni kuu, inanena mema kwa ajili ya Tanzania. Ukatakase Bwana, takasa kwenye mitaa, takasa kwenye vitongoji, takasa Bwana Tanzania, takasa Bwana kwenye serikali za mitaa, takasa Ikulu. Damu yako inatosha, haijawahi zuiliwa na chochote, haijawahi pingwa na chochote. Iruhusu damu yako ikaitakase Tanzania, iruhusu damu yako ikaikomboe Tanzania. Baba, tunaileta Tanzania. Tanzania ni mali yako, takasa viongozi wetu. Damu yako Bwana haibagui, haichagui. Wewe unasoma mioyo, wewe unachunguza mioyo. Baba, ruhusu damu yako ikanene mema, ikanene mema, maana tumekutamani. Yesu, Yesu tunakuhitaji. Ikumbuke Tanzania, kumbuka mitaa, kumbuka nyumba zetu, kumbuka familia zetu. Tunaileta Tanzania, tunaileta Tanzania, tunaileta Tanzania. Baba, ikumbuke, ikumbuke damu yako ikanene mema, ikumbuke damu yako ikanene mema. Na shaka.
Bwana Yesu, asante. Asante kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya viongozi wa Tanzania na kwa ajili ya sisi wa Tanzania.
We thank you for the mercies for the leaders of Tanzania and for us Tanzanians.
Tanzania ni mali yako.
Tanzania belongs to you.
Tanzania ni nyumbani kwetu.
Tanzania is our home.
Tunaishangilia Tanzania.
Celebrate Tanzania.
Tunaishangilia Tanzania.
We celebrate Tanzania.
Tunaishangilia Tanzania.
We celebrate Tanzania.
Simama sasa.
Can you stand?
Tunaenda kwenye maombi ya kushukuru.
We're going to Thanksgiving prayers.
Ombi letu kwenye kushukuru,
Our first prayer in Thanksgiving, we're going to thank the Lord
tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba kusudi
for the vision bearer
ambaye aliweza kusikia kile alichotakiwa kufanya,
who heard what is supposed to be done and went around Tanzania
akaizunguka Tanzania na ikakabidhi mikononi mwa Baba wa mbinguni.
and handed it over to the Father in heaven.
Na kwa ajili ya kile alichokifanya
And for what he did,
wakati tufani ilipokuwa inaendelea,
while the storm was ongoing,
mbingu ikakumbuka yale maombi aliyoyafanya,
heaven remembered the prayers he made, and they brought a word
wakaleta neno kwamba Watanzania nimewashika kwa mkono wangu,
that I've held the hand of Tanzanians because Tanzania is mine.
kwa sababu Tanzania ni ya kwangu. Tanzania iko mbele ya kiti changu cha enzi.
Tanzania is before the seat of throne.
Ninakumbuka maombi aliyofanya mtumishi wangu, akaizunguka Tanzania, akaomba kwa ajili ya Tanzania, akanikabidhi Tanzania.
I remember the prayers held by my servant and went round Tanzania. He interceded for Tanzania. He handed me over Tanzania.
Kwa hiyo ni lazima nipeleke usaidizi wa watu wangu.
I have to take assistance to my people.
Kwa hiyo tunaenda kumwambia Baba asante kwa ajili ya mtume na nabii na wale wana maombi aliyozunguka nao
We're going to thank God for the apostle and prophet and the intercessors he went around with.
Tanzania nzima.
The whole of Tanzania.
na yakapelekea Tanzania kuwa mbele ya kiti cha enzi cha Baba.
And it got Tanzania to be before the seat of throne of
Eliza, chukua maiki. Hilo ombi la shukrani tutakuwa A hiyo A, B yake tutakwenda kwamba asante kwa ajili ya neno ulilolishusha kwetu, kwamba umetushika mkono wa kuume.
But B shall be to thank God because he held our right hand.
Tunamshukuru kwanza kwa ajili ya baba na ile timu aliyokuwa anatembea nayo, ile kazi walioifanya wakaisababisha Tanzania ikapokelewa mbele ya kiti cha enzi cha Baba.
We are thanking him for our spiritual father and the team for the work they did. And they caused Tanzania to be received before the seat of throne of the Father.
Mbingu ilipokumbuka yale maombi, ikashusha neno kwamba Watanzania msiogope, nimewashika kwa mkono wenu.
When heaven remembered the prayers, it came a word that fear not, Tanzania. I have held your hand.
Yeyote anayejua Josephat ni baba yake, ni mtumishi wangu, huyo atavuka salama.
Whoever that knows Josephat is the father and his servant shall cross over safely.
Sema, Baba wa utukufu, ninakushukuru.
Say, glorious Father, I thank you.
Asante kwa ajili ya baba yetu wa kiroho, mtumishi wako yule uliyemtafuta ukampata, ulivyompata ukampeleka mbinguni, ukamwandaa.
Thank you for our spiritual father, your servant, whom you sought and got him. When you got him, you took him to heaven and prepared him.
Ulivyomaliza kumwandaa, ukaliweka kusudi lako ndani yake, ukamtuma akasimame kwa niaba yenu hapa duniani.
After the preparations, you put your purpose in him. You sent him to stand on your behalf here on earth.
Bwana, ulihakikisha masikio yake wakati wote yanasikia maagizo yako na anafanya mbio kuyatekeleza, anafanya mbio kuyatekeleza maagizo yako.
Oh Lord, you ensured his ears at all times can hear your instruction and say does. He does quickly to fulfill your orders.
Ee Bwana, ulipompa agizo la kuzunguka Tanzania, kuomba kwa ajili ya Tanzania, akukabidhi Tanzania, alifanya mbio kutekeleza hilo agizo, na hatimaye Tanzania ikaa mbele ya kiti cha enzi chako.
Oh Lord, when you ordered him to go around Tanzania, to pray for Tanzania, to give you Tanzania, he did quickly to fulfill that call. And Tanzania was before your seat of throne.
Na tufani ilipotokea, mbingu ikakumbuka kila ambacho baba yetu wa kiroho alifanya, wakatuletea neno kwamba tusiogope, tumeshikwa kwa mkono.
And when the storm came, heaven remembered what our spiritual father did and brought a word that we should not fear. We have been held by our hand.
Ametushika mkono wetu wa kuume.
He has held our right hand.
Twende mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya mbeba kusudi.
Baba wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa yale uliyoyatenda kwa mtumishi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya mtume na nabii Josephat Elias Mwingira. Ulimpa kusudi la kuzunguka hii nchi. Baba, mtumishi wako alitii hilo agizo, akaizunguka nchi hii usiku na mchana, akaliweka lile neno lilokuwa umeliweka ndani yake, na leo tumeuona ule usaidizi, na leo tumeiona ile nguvu ya lile neno lako. Tumekuja na moyo wa shukrani, tumekuja kukushukuru kwa namna ambavyo uliweka lile neno, kwa namna ambavyo ulizunguka naye, kwa namna ambavyo uliweka ule ulinzi, kwa namna ambavyo nguvu yako ilitembea. Tumekuja kushukuru Bwana, tumekuja kukushukuru siku ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 11, kwa namna ambavyo ulimtumia, kwa namna ambavyo uliachilia ile nguvu, kwa namna ambavyo uliachilia ule ulinzi, ule ulinzi wa kuzunguka, ule ulinzi wa kutembea mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji. Na leo tumeona, na leo tumeshuhudia, na leo tumeona ile nguvu yako ikitembea, ikifanya kazi, ikiachilia nguvu, ikiachilia ulinzi, ikiachilia maajabu. Tuna moyo wa shukrani, tumekuja kukushukuru, tumekuja kukushukuru, tumekuja kusema asante. Asante kwa ile nguvu, asante kwa ule usaidizi, asante kwa ile mamlaka. Kulikuwa na neno la mamlaka, kulikuwa na ufunuo, kulikuwa na mamlaka ya pekee ambayo nchi ilisikia, kuzimu kulisikia, ardhi ilisikia, mamlaka zote zilisikia. Na leo tumelindwa, na leo tumezungukwa, na leo tumeuona ukuu wako. Asante Baba wa mbingu na nchi. Mtumishi wako hakuwa peke yake, alikuwa na wasaidizi, alikuwa na waombaji walioomba usiku na mchana, waliolia usiku na mchana. Uliwatia nguvu, hawakuchoka Jehova. Tumekuja na shukrani, tumekuja kusema asante. Asante kwa waombaji.
Uliowatumia usiku na mchana, walinena neno lako na leo likatimia Baba, ya kwamba tusiogope, ya kwamba tusiogope, wewe uko pamoja nasi. Isaya ametueleza tusiogope Baba. Asante kwa ajili ya waombaji, asante kwa kila mmoja aliyejitoa kwa namna moja au nyingine akafanikisha kusudi hili. Tumekuja kushukuru, tumekuja kushukuru. Mwenge tunakushukuru, Efatha tunakushukuru kwa yale uliyoyatenda Baba, kwa yale uliyoyafanya nyakati zile, tunasema asante. Na leo tumeona kwa macho yetu, tumeona kwa macho yetu, tumeona ule ulinzi. Tumezungukwa, tumezingirwa Yesu, tumezingirwa Yesu. Tumekuja kushukuru. Asante kwa usaidizi wako, asante kwa ile ushindi, asante kwa lile neno lako Baba yangu, tunakushukuru. Kama unayo mikono miwili, kapige makofi ya shukrani. Tunaenda kupiga makofi ya shukrani, tunaenda kupiga makofi ya shukrani. Hayatoshi, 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 hayatoshi. Sheketetetelabosa yekete yete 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 yete, yes, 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 yete yetete yeteteta yekete raposa yekete rapopopo riposha yekatalamosa shenderererebosa yapokosa yeketerabosa raposa. Neno la ushindi, neno lilifungua nchi, neno lilifungua nchi, neno lilifungua nchi. Mamlaka iliachiliwa, nguvu iliachiliwa, uwezo uliachiliwa, hofu iliondoka. Piga makofi, hayo makofi hayatoshi. Yes, Lord, we praise you, we worship you. Raposeketa rimanderabosa yepokosakata yetarabosa. Tanzania iko salama kwa sababu ya mtumishi wako. Tanzania imelindwa kwa sababu ya neno lako. Tanzania itasimama kwa sababu wewe upo. Hey shakata, hey raposa, yeposakata, yenderebosa, yekatatata, hayelebobosa, yepopa, pakasata, yetete, shentekapo, rapopose, yekatata, hetekeseketa, ramoboboseka, yampasakata. Piga makofi ya shukrani. Makofi yanasikika, makofi ya shukrani yamesikika, kelele zimesikika, utukufu umesikika. Yes, yes, yes. Pokea shukrani, pokea shukrani, pokea shukrani. Chakula chako ni shukrani, chakula chako ni shukrani Yesu. Asante Yesu, asante kwa mafunuo, asante kwa mafunuo yale, asante kwa kumtumia mtumishi wako, asante kwa waombaji, asante kwa waombaji, asante kwa walioomba, asante Baba, uliwatia nguvu, hawakuchoka usiku na mchana walizunguka. Kulikuwa na mapori, kulikuwa na wanyama wa kutisha, lakini kwa sababu wewe uliwashika mkono, na leo tumeona, na leo Efatha imesimama, na leo Tanzania imesimama, na leo usaidizi tumeuona. Tunakushangilia Yesu. Yeah. Ramosa.
Sema Bwana wa utukufu, tunakushukuru kwa sababu ya kile alichofanya mbeba kusudi wako.
Say, glorious Father, we thank you for what he did, your vision bearer, today.
Leo hii umetukumbuka, umetuletea neno, tusiogope.
You have remembered us, brought us a word. We should not fear.
Umetushika mkono wetu wa kuume, utatusaidia.
You have held our right hand. You will help us.
E Bwana, ninakushukuru kwa neno lako.
Oh Lord, I thank you for your word.
Asante kwa ajili ya msaada wako.
Thank you for your help.
Sitaogopa tena, kwa sababu ninajua umenishika mkono wangu wa kuume.
I shall not fear, for I know you have held my right hand.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako kutoka mbele ya kiti chako cha enzi kwa ajili yangu mimi Aimana, kwamba nisiogope.
Oh Lord, I thank you for your word before your seat of throne. For me, that I should not fear.
Umenishika mkono wangu wa kuume na utanisaidia siku zote kwa utukufu wa jina lako.
You have held my right hand, and you will help me all the days for the glory of your name.
Twende mbele zake.
Baba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako.
Let us go before him.
Tunakushukuru kwa ajili ya lile neno lako.
Tunakushukuru kwa ajili ya ule usaidizi. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu yako. Asante Baba kwa kutushika mkono. Asante Baba kwa kutushika mkono. Asante, umetuambia tusiogope. Baba, sisi hatutaogopa. Efatha hatutaogopa. Efatha hatutaogopa. Kwa maana umetushika kwa mkono wako. Kwa maana umetushika kwa mkono wako. Usiku na mchana ukituvusha, usiku na mchana ukitulinda. Baba, tunasema hatutaogopa. Hatutaogopa asubuhi, hatutaogopa mchana, hatutaogopa usiku, hatutaogopa majira yote, kwa sababu wewe upo nasi, kwa sababu wewe upo ukitulinda, kwa sababu wewe uko ukitutegemeza, kwa sababu wewe uko ukitusaidia, kwa sababu wewe uko ukitembea nasi. Maana umesema wakutumainio Jehova hawatatikiswa, hawatatikisika, watakuwa imara siku zote, watakuwa na ushindi siku zote. Tumekuja kukushukuru na tunasema hatutaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nasi, kwa maana ulinzi wako uko pamoja nasi, kwa maana nguvu zako ziko pamoja nasi. Mshike jirani yako mkono. Shika jirani yako mkono. Omba kwa kumaanisha. Nenda kamwambie Mungu, nimemshika jirani yangu mkono, natangaza hataogopa. Hataogopa asubuhi, hataogopa mchana. Twende mbele za Mungu. Baba, nimemshika Mese mkono, ninatangaza siku ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 11, hili ni tangazo nalipeleka ya kwamba Mese hataogopa, ya kwamba hataogopa, atakuwa salama, atakuwa salama, kwa maana mtumishi wako alishakwisha kuweka alama, alishakwisha kutangaza, na neno lako limetuambia tusiogope, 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 tusiogope. Hatutaogopa, hatutaogopa chochote, hatutaogopa lolote, hatutaogopa yeyote, hatuogopi. Hey, hey, hatuogopi. Ardhi sikia, hatuogopi. Anga sikia, hatuogopi. Mashariki sikia, hatuogopi. Natangaza niliyemshika mkono hataogopa, hataogopa chochote, atakuwa salama, atalindwa salama, atavushwa salama, na atamshangilia Bwana. Raposa kata yekatarabosa yaposa katata yesekata rapo yeketa. Naachilia nguvu, huyu hataogopa. Naachilia usaidizi, huyu hataogopa. Hatutaogopa. Wewe uko pamoja nasi, wewe uko pamoja nasi, umetushika, umetuzunguka, umetulinda. Baba, hatutaogopa. Isaya ametuambia, na katika siku za mwaka mzima neno lako lipo, katika siku za mwaka mzima, nasi tunatamka, nasi tunatangaza. Hey, leo ni tangazo, leo ni tangazo, leo ni tangazo. Hatutaogopa, hatutatikiswa, hatutarudi nyuma, hatutachoka, hatutachoka. Nasema hatutachoka. Ninamtia nguvu huyu, ninamtia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu ya ushindi, achilia nguvu ya ushindi, achilia nguvu ya ushindi, achilia nguvu ya ushindi. Rapapapasaka yekete rahokosakata yepapa shakata ripo ripo rapaposa yeketa shantarabosa yakapoko ripasa sheketa rapapa yapa yesa. Hiyo nguvu daiachilia itamvusha, hiyo nguvu daiachilia atalindwa salama. Yekasakata raposa, acha mbingu isikie, acha mbingu isikie. Neno lake ni amina, neno lake ni kweli, neno lake ni nguvu, neno lake ni ulinzi. Ndivyo kuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Tutashinda. Sisi ni washindi, sisi ni washindi. Aliye ndani yetu ni mshindi. Alishinda kifo na mauti, akatununua, akatutoa, na leo tuko salama. Leo tuko salama. Sisi tuko mikono salama. Efatha wako salama, wako mikono salama. Rapoko sakata, raposha, rapasa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tunaenda kushangilia. Ile nguvu, ule usaidizi unaenda kuachiliwa. 1, 2, 3, twende. Yes. Yeah! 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 Baba Efatha! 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 Yes! Efatha! Woo! Woo! Yes! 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 You are the champion! You are the champion! You are the champion! Rapopapa!
Hey. Yes. Glory. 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 Woo!
Ombi tunaloingia sasa
The prayer we are going for now,
ni kuomba atupe
ask him to give to us
ule uweza wake wa kimbingu
his heavenly might
wa kuishinda kila aina ya tufani.
to overcome every manner of storm.
Mbinguni hiki kilichotokea wao wanaita ni tufani.
What has happened, heaven calls it storm.
Hii sio dhoruba. Hii ni tufani. Hii ni tufani.
The storm.
Kwa hiyo ameahidi
He has promised
atatupa nguvu
he will strengthen us.
ya kwake ya kimbingu
Power from above
ya kushinda tufani.
to overcome the storm.
Tufani imeanza.
Storm comes.
Kwa anatupa nguvu
He's empowering us
kama wanaefuata
as the children of Ephata
ya kushinda tufani.
to overcome the storm.
Ya kushinda tufani.
To overcome the storm.
Usipokuwa na hiyo nguvu, ni rahisi ukadhani amekushika mkono,
If you do not have the power, it's easier. You may think he has held your hand,
kumbe tayari hofu imesha kuingia
but already you have fear
na umeshaachia mkono wako pale.
and you have withdrawn your hand.
Sema, Baba wa utukufu,
Say, Glorious Father,
kwa unyenyekevu wote
with all humility,
ninainua mikono yangu juu.
I lift up my hands.
Nimetambua
I have discovered
hiki kilichopita na kinachoendelea mbinguni mnaita tufani.
what has passed and is ongoing. Heaven calls it a storm.
Na tufani inapovuma, ninatakiwa kuwa na jambo moja tu,
And when the storm passes, I should have one thing: to hide in you.
kujificha kwako. Na mtungaji wa wimbo akasema,
And the composer of the song said, sometimes
wakati mwingine mbingu inaruhusu tufani ije, sio kutudhuru, sio kutuumiza, ila ni kwa mapenzi, ila ni kwa mapenzi yake, ili watu warejee kwake zaidi.
heaven permits the storm to come, not to harm us, not to hurt us, but for the will, for his will, so that people may draw closer to him.
E Bwana, iko tufani, iko tufani.
Oh Lord, there is a storm. There is a storm.
Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi.
I cannot manage on my own. I cannot manage on my own.
Ni kweli umesema umenishika mkono wangu, mkono wangu wa kuume, lakini tufani jinsi ilivyo, hii tufani jinsi ilivyo, kwa sababu hatujazoea, naweza nikajikuta nimeingiza hofu, nikachomoa mkono wangu kwako.
It's true you've said, you have held my hand, my right hand. But this storm, the way it is, this storm, the way it is, because you are not used to, I may find myself, I have fear and withdraw my hand from you.
Baba, nanyosha mkono wangu juu, nipe ule uwezo wako wa kimbingu wa kuishinda tufani.
Daddy, I stretch my hand. Give me your might from heaven to overcome the storm.
Nipe ule uwezo wako wa kimbingu wa kuishinda tufani, ili ikivuma mimi nikumbuke kuinua mkono wangu juu na kuambia Baba, nishike mkono, Bwana nishike mkono, Bwana nishike mkono, kwa sababu hii nguvu ninayopokea leo itanipa ishara, itanipa ishara, itanipa ishara.
Give me your might from heaven to overcome the storm. So that when it comes, that I may remember to lift up my hand and say, Daddy, hold my hand, hold my hand, hold my hand. Because the power I received today shall give me a sign, shall give me a sign, shall give me a sign.
Tulia kimya,
Be still.
tulia kimya, tulia kimya.
Be still. Still.
Pokea hiyo nguvu ya kimbingu ya kuweza kushinda tufani,
Receive the power from on high to overcome the storm.
tufani, tufani, tufani.
The storm. The storm. The storm.
Ikija kwako kama hii tufani iliyopita ilileta hofu kwako mpaka wakati mwingine unashindwa kulala.
When it comes to you, like the past storm, it brings fear to you.
Ile nguvu ya kushinda tufani ikiingia, inasukuma nje ile hofu, na unapokea tena ujasiri wa kusema mimi nimeshikwa mkono na Baba mwenye nguvu zote na Bwana wa mabwana.
Sometimes you fail to sleep. When the power to overcome the storm comes, it pushes away the fear. And you receive the courage to say, I've been held my hand by the all-powerful God and the Lord of Lords.
Pokea hiyo nguvu ya kimbingu, pokea hiyo nguvu ya kimbingu.
Can you receive that power from heaven? Receive that power from heaven.
Bwana utukufu, ni nafasi yako na lile jeshi lako leo wanaokuja
Lord of glory, it is your time with your host.
Those that come.
sio malaika wa uponyaji,
It is not the angels of healing.
sio malaika wa ukombozi, ni lile jeshi lako la mbinguni.
It's not the deliverance angels. It is your heavenly host.
Wanatuvika hiyo nguvu, wanatuvika hiyo nguvu ya kushinda tufani ya aina yoyote.
They are covering us with their power. They are covering us with their power to overcome the storm. Any manner of storm.
Chukua nafasi Bwana wangu, chukua nafasi Bwana wangu, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi.
Take charge, O Lord. Take charge, my Lord. Take charge. Take charge. Take charge.
Tayari wameingia ukumbini, tayari wameingia ukumbini, tayari jeshi la Bwana limeingia ukumbini kutuvika nguvu, kutuvika uweza wa kushinda kila aina ya tufani.
They are in the auditorium. They are here. The Lord's host is here to cover us, to empower us, to overcome every manner of storm.
Yes,
Here.
jeshi la Bwana, yeye aliye Bwana wa majeshi, yuko kazini, yuko kazini, yuko
The Lord's host. He is the Lord of hosts. He is at work. He is at work.
kazini. Kwanza zimeanza, ndio kwanza zimeanza, ndio kwanza zimeanza, ndio kwanza zimeanza.
They've just started. It is just the beginning. It is just the beginning. It is just the beginning.
Pokea Mwana wa Mungu, pokea huo uweza, pokea huo uweza, pokea huo uweza, pokea huo uweza, pokea huo uweza.
Receive, child of God. Receive that might. Receive that might. Receive that might. Receive that might. Receive that might.
Kuna mahali utakuwa peke yako,
There's a place you'll be on your own.
hata ukitaka kupiga simu, simu hazipatikani.
When you call, no one will respond.
Lakini ukiwa na huo uweza, utakumbuka kwamba data za duniani zikizimwa, data ya mbinguni iko wazi.
But when you're that might, you remember the network of heaven is open.
Utapeleka meseji zako mbinguni.
You will take your message to heaven.
Pokea huo uweza, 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 pokea huo uweza.
Receive that might. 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 Receive that might.
Pokea huo uweza, pokea huo uweza wa kushinda kila aina ya tufani, kushinda kila aina ya tufani.
Receive that might. Receive that might. To overcome every manner of storm. To overcome every manner of storm.
Mbingu anaelewa kinachoendelea na kitakachoendelea.
Heaven understand what is ongoing and what shall transpire.
Kwa pokea huo uweza.
So receive that might.
Walipofanya tathmini
When they evaluated
kwa wanaefata, walijikuta hata wengi Jumapili walishindwa kufanya ibada kwa sababu ya hofu.
to the children of Ephata, they saw many were unable to worship on Sunday because of fear.
Hebu pokea huo uweza.
Can you receive that might?
Data zilizokuwa zimezimwa ni za duniani.
The network that was shut was for...
Data ya mbinguni hamna anayeweza kuizima.
No one can shut the heavenly network.
Ukipokea huo uweza utaelewa.
When you receive that might, you will understand.
Yakitokea kutokea,
Whatever happening, happened.
unapeleka meseji yako mbinguni.
You take your message to heaven.
Bwana, asante kwa ajili ya uweza wako.
Father, we thank you for your might.
Bwana, asante kwa ajili ya uweza wako.
We thank you for your might.
Kwa ajili ya uweza wako wa kushinda kila aina ya tufani.
For your might to overcome every man of storm.
Waimbaji, bado kuna mtu hamjapokea hapo.
Singers, there are people who haven't received.
Pokea.
Receive.
Waimbaji, pokeeni hiyo.
Singers, can you receive that might?
Pokeeni hiyo. Kuna watu hawajapokea.
There are people who haven't.
Kuna watu hawajapokea.
There are people who haven't.
Siku hiyo hakutakuwa na mtu ambaye atakugawia. Kwa hiyo hakikisha umepokea kukutosha.
No one shall give to you. Make sure you receive abundantly.
Wewe ndio ugawie na familia yako.
You are the one to distribute to your family.
Wewe ndio ugawie na majirani zako.
You are the one to distribute to their neighbors.
Wewe ndio ugawie na ndugu zako.
To distribute to their relatives.
Hebu kamshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo nguvu ya uweza wa kumalizana na kila aina ya tufani.
Celebrate the Lord for that power might to overcome every man of storm.
Hebu nasema mshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo uweza, huo uweza, huo uweza, uweza wa kimbingu, uweza wa kimbingu, uweza wa kimbingu wa kumalizana, wa kumalizana na kila aina ya tufani, na kila aina ya tufani, na ile akina ya tufani.
Celebrate the Lord for the might, that might, that might, the heavenly might, the heavenly might, the heavenly might to deal with every man of storm, every man of storm, every type of storm.
Ngoja nikueleze,
Let me tell you,
tufani
a storm,
ikitokea hapa,
when it happens here,
uharibifu wako sio kwako tu.
the destruction is not only to you.
Tufani ilipotokea kuna mtu alikuwa na mgonjwa hospitali, hakuweza kwenda kumwona mgonjwa.
When the storm came, someone had a sick person in the hospital. They couldn't see the sick person.
Madaktari hakuwepo kuwahudumia wagonjwa.
The doctors were not present to serve them.
Ukiwa na hiyo nguvu unapeleka kwa yule mgonjwa wako.
When you have the power, you take to the sick person.
Unasema Bwana, ule uweza wako wa kumalizana na tufani, nataka ikiisha nikamkuta ndugu yangu akiwa hai.
You say, let your might to do away the storm. I want, when I go there, he should be alive.
Kwa hakikisha unayo.
Make sure you have it.
Hakikisha unayo.
Make sure you have that might.
Hakikisha unayo.
Make sure you have it.
Watoto wako shule hujui kinachoendelea, wajukuu wako shule hujui kinachoendelea.
The children are in school. You don't know what is going.
Unasema Bwana, ile nguvu niliyoipeleka, ile nguvu niliyoipokea ya kushinda kila aina ya tufani, ninaipeleka kule shuleni kwa mtoto, ninapeleka pale na pale, napeleka kwenye biashara yangu ikawe salama.
You say, Lord, the power that I received, the power that I received to overcome every man of storm, I take to the school. I take there and there. I take to my business.
Tufani ilipotokea, kuna watu maduka yamevunjwa.
When the storm came, there are people whose shops were broken.
Ukiwa na hiyo nguvu unapeleka kwenye biashara yako.
When you have that power, you take to your business.
Ile nguvu ya tufani inakuwepo pale ya kuishinda tufani.
The power to overcome the storm goes there.
Wakisogea wanakuta panalindwa.
When they go closer, you see it's kept.
Yes. Sema Bwana utukufu, ninakushukuru.
Say, Lord of glory, I celebrate you.
Mimi Aimana nimepokea uweza wako wa kimbingu wa kumalizana na kila aina ya tufani, zivume zitakavyovuma.
I, Wolfgang, I have received your might from heaven to do away with every man of storm.
Mimi ninao uweza, mimi ninao uweza, mimi ninao uweza wa kimbingu wa kushinda kila tufani, wa kushinda kila tufani.
Whatever they blow, I have the ability. I have the ability. I have the might from heaven to overcome every storm. To overcome every storm.
Hiyo nguvu niliyoipokea sio kwa ajili yangu mwenyewe tu, ni kwa ajili ya majirani, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya familia.
The power I received, not for my own, but for my neighbors, for my relatives, for my family.
Ee Bwana, ninakushangilia kwa ajili ya hiyo nguvu ya kumalizana na kila aina ya tufani.
Oh Lord, I celebrate you for that power to do away with every man of storm
Tumeipokea hiyo.
we have received.
Kwa hiyo kikitokea chochote, kumbuka kile ulichokipokea.
Whatever happens, remember what you've received.
Kama umeambia usitoke, usitoke.
If you're told don't get out, don't.
Na mgonjwa hospitali, Bwana anapeleka ile.
I have a sick person in the hospital.
Mbinguni wana jeshi la kutosha.
Heaven has the host.
Yaani kama ni madaktari, ni manesi, sijui ni nani wapo.
Even if the doctors or nurses, they are present.
Watasubiri useme kitu ili waende wakafanye.
They will wait for you to speak out, for them to go and execute.
Haleluya. Sio nasikia wanavunja maduka unasema ngoja niwahi dukani kwangu. Wewe peleka nguvu ile ya kumalizana na kila aina ya tufani.
Just take that power to do away with every storm, to your shop, to anywhere.
Utakuwa salama.
And you shall be safe.
Utakuwa salama.
You shall be safe.
Sema Baba mwenye nguvu zote, kwa ajili ya hii nguvu niliyoipokea, nitasimama kwa ajili ya Tanzania.
Say, all-powerful God, for the power that I have received, I will stand for Tanzania.
Nitasimama kwa ajili ya Tanzania.
I will stand for Tanzania.
Niko tayari kukaa kwenye lindo.
I'm ready to stand in my position.
Niko tayari kukaa kwenye lindo mpaka nchi yote ya Tanzania na mipaka yake tupate ule amani kamili, ile amani itokayo kwako.
I'm ready to stand in my post until the whole country and its borders, that we may get true peace, the peace from you.
Ee Bwana, nimepokea uweza wa kiungu wa kumalizana na kila aina ya tufani.
Oh Lord, I have received the might from heaven to do away with every manner of storm.
Hivyo mimi niko tayari kusimama kwenye lindo.
Therefore, I am ready to stand in my post.
Niko tayari kusimama kwenye lindo kuilinda Tanzania na mipaka yake na watu wake wenye mapenzi mema mpaka tutakaporudi kwenye ile amani ya Kristo Yesu.
I am ready to stand in my post to protect Tanzania and its borders and its people with goodwill until we restore to the peace of Christ Jesus.
Amen.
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 Sema Bwana utukufu, kwa ajili ya nguvu niliyoipokea nitasimama kama Tanzania.
Say, Lord of glory, for the power I've received, I will stand as Tanzania.
Nitasimama kama Tanzania, kama Mtanzania, kuhakikisha Tanzania inakuwa na uhuru kamili na amani kamili, uhuru kamili wa kimbingu na amani kamili ya kimbingu.
I will stand as Tanzania, as a Tanzanian, to ensure Tanzania has total liberation and total peace. Total liberation from heaven and total peace from heaven.
Hivyo hivyo nitasimama kama kanisa kuhakikisha Tanzania inakuwa huru.
Therefore, I will stand as a church to ensure Tanzania is free.
Amen.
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 Sema Bwana utukufu, ninaomba maongozi yako na ufumbuzi wa kila jambo gumu ninalopitia kwa sasa.
Say, Lord of glory, I ask for your guidance and resolution to every difficult thing that I'm going through For now, or that I will go through.
au nitakalopitia. Ee Bwana, naomba maongozi yako.
Oh Lord, I ask for your guidance.
Naomba maongozi yako.
I ask for your guidance.
Naomba maongozi yako na busara yako katika jambo lolote gumu ninalopitia au nitakalopitia.
I ask for your guidance and your wisdom in any matter, difficult matter that I am going through or I will go through.
Naomba maongozi yako.
I ask for your guidance.
Naomba maongozi yako.
I ask for your guidance.
Twende mbele za Bwana.
Let us go before the Lord.
Kumbuka tulisema huu ni mwezi ambao maombi yote yaliyoko pending mbingu inaenda kujibu.
Remember we said, this is a month which all unanswered prayers, heaven is going to respond.
Kwa kama haijajibu kile ambacho ulishaomba, lile jambo kwako linakuwa ni gumu.
Therefore, if it doesn't respond, what you asked for, that thing is difficult.
Embu mwambie unaomba maongozi yake.
Ask him. We ask for his guidance.
Unaomba maongozi yake.
We ask for his guidance.
Ili katika mwezi wa 11 kwa maongozi yake ukapate jibu.
So that in this month of November, by his guidance, you may find an answer.
Abigaili, chukua maiki.
Tunasema ni asante Bwana. Tunaomba e Bwana wa utukufu, yale maongozo yako Jehova Shama, katika yale tunayoyapitia, tujue kwamba uko pamoja nasi, tujue kwamba uko pamoja nasi. Yako mengi tuliyopitia na mengine yanaweza akawa yako mbele yetu, hatuwezi kuyaona kwa macho, lakini wewe unajua yale ambayo yako mbele yetu na yale ambayo tunayapitia yanaumiza mioyo yetu. Baba, tunaomba maongozo yako, tukumbuke ya kwamba uko pamoja na sisi, ya kwamba hujatuacha, ya kwamba sikio lako linasikia, ya kwamba umetushika mkono, ya kwamba umesema tusiogope, ya kwamba wewe uko pamoja nasi. Acha tukakumbuke hayo, maana umesema utalala usingizi, maana wewe unayetulinda. Umesema unasikia. Yako mengi Bwana tumeyaleta, yako mengi Bwana tumeyaleta. Inawezekana hatujapata matokeo, lakini Mungu tunajua wewe Mungu umesema unaenda kuonekana, unaenda kutenda, unaenda kufanya, maana wewe ni Mungu mzuri unayetupenda, na umesema unatuwazia yaliyo mema, umesema hujatuacha, umesema uko pamoja nasi, umesema unatushika, umesema tukuite. Baba, tunasema asante. Tunajua yako mengi Mwokozi, tupe kukumbuka ya kwamba wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu, ya kwamba unajibu, tena unajibu kwa wakati. Rinderebosa Baba rimayandarabakuti Baba, tunakuomba tupe kukumbuka ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba wewe unaweza hata yale yanakuja mbele yetu, tupe kukumbuka ya kwamba umetushika mkono, ya kwamba hujatuacha, ya kwamba umetukumbatia, umesema usiogope. Ora masaya nderebosa kayandera Baba. Ah, Yesu wewe unajua, wewe unajua Mwokozi, unajua yaliyo mbele, unajua, unajua, unajua Baba, lakini umesema hujatuacha, umesema upo na umesema tukuite utaitika wewe, unaitika wewe Yesu wewe. Ora bosaka yandara yeketeke. Ah, Jehova, hatujui yaliyo mbele, hatujui watoto wako, lakini wewe unajua, wewe unajua Baba, unajua. Baba tushike, oh Jehova, Baba tushike kwa mkono wako wewe Mungu. Baba tusaidie, tusiache mikono yetu ikaondoka, tusikuachilie, maana wewe ndo nguzo yetu, maana wewe ni kila kitu, maana wewe ni msaada, maana wewe ni ngome. Wewe Bwana, katika sala yako wewe Jehova, tunapata kimbilio Baba wa mbinguni. Mungu, we Mungu, Efatha wewe Mungu, Efatha wewe, usituache. Mungu Efatha, tumekukumbuka ya kwamba upo na unajibu na unafanya tena, upo karibu sana. Yenderebosa.
Bwana Yesu asante.
Lord Jesus, we thank you.
Bwana Yesu asante kwa ajili ya maongozi yako
Lord Jesus, we thank you for your guidance
ya ufumbuzi wa kila tatizo ninalolipitia au nitakalolipitia.
of bringing resolution to every problem that I am going through or I will go through.
Asante kwa ajili ya maongozi yako na ufumbuzi wa kila tatizo, wa kila jambo gumu ninalopitia na nitakalopitia.
Thank you for your guidance and the resolution to every problem, to every difficult thing that I am going through or I will go through.
Ee Bwana, yeyote yule ambaye ana neno gumu analopitia, naomba ukampe maongozi ya kutatua hilo jambo.
Oh Lord, anyone that has a difficult thing they're going through, can you give them guidance to resolve the matter?
Ee Bwana, yeyote ambaye ana jambo gumu analopitia, tunaomba maongozi yako wa kutatua hilo jambo gumu, ya kutatua hilo jambo gumu.
Oh Lord, anyone with a difficult thing that they are going through, we ask for your guidance to overcome the difficult thing, to solve the difficult thing.
Na jambo gumu lolote litakapotujia, tunaomba maongozi yako ya kutatua hilo tatizo, ya kutatua hilo tatizo.
And any difficulty when it comes to us, we ask for your guidance to solve that matter, to solve that matter.
Maongozi yako ya kutatua tatizo ni ya kimbingu, haijawahi kushindwa.
Your guidance to solve the problem is from heaven. Heaven has never failed.
Tunashangilia maongozi yako ya kimbingu ya kutatua kila jambo gumu, ya kutatua kila jambo gumu, ya kutatua kila jambo gumu tunalolipitia na tutakalolipitia.
We celebrate your guidance from heaven to solve every difficulty, to solve every difficulty, to solve every difficulty that we are going through or we shall go through.
Roho Mtakatifu, tukumbushe jambo gumu likija, yako maongozi ya kimbingu ya kutusaidia kutatua hilo tatizo, kwa sababu ni kwa Mungu tu, hakuna neno lote gumu asiloliweza, lakini kwa wanadamu haiwezekani.
Holy Spirit, remind us when a difficult thing comes, there is guidance from heaven to help us to solve that matter. Because it's only in God. Nothing is too difficult that he cannot fulfill. But to men, it's impossible.
Amen.
Amen.
Sema, Bwana wa utukufu, acha ile nguvu niliyoipokea leo, ile nguvu ya kumalizana na kila aina ya tufani, ikawe pamoja nami siku zote za maisha yangu, ili nipate msaada na faraja kutoka kwako.
Say, Lord of glory, let the power I receive today, that power to do away with every manner of storm, let it be with me all the days of my life, that I may get help and comfort from you.
Ee Bwana, acha ile nguvu niliyopokea ya kumalizana na kila aina ya tufani ikae pamoja nami siku zote za maisha yangu, ili niendelee kupata msaada na faraja kutoka kwako.
Oh Lord, let the power I receive to do away with every manner of storm to be with me all the days of my life, that I may continue to get help and comfort from you.
Claudia, chukua maiki, twende kwenye maombi. Mwambie ile nguvu uliyoipokea
In the power you have received,
ikakusaidia, ikawe na wewe wakati wote,
to be with you all the time,
ili uweze kupata usaidizi kutoka kwake na faraja kutoka kwake.
for you to get assistance from him and comfort from him.
Rima kashekere mosaka ya masaya bayandarabo yeposaka ya norobo seketa ya ndara masaya yeposaka ya maseketerere sheka ikeya masaka ya masendorobo sheke iposaka ya ndarabo shaka. Asante kwa ile nguvu Bwana uliweka ndani yetu. Asante kwa ile nguvu ambayo hakuna tufani itakayogusa maisha yetu. Asante kwa ile nguvu uliweka ndani yetu. Asante kwa ule mkono wako wenye nguvu ambao uko pamoja nasi. Acha hiyo nguvu yako Bwana tukatembee nayo usiku na mchana, kila majira, kila wakati. Raposhaka yekereboshaka yekereboseke. Hiyo nguvu, hiyo nguvu Bwana, hiyo nguvu, hiyo nguvu ikazidi kutupa msaada wa karibu, ikazidi kutupa msaada wa karibu. Raposhaka yekererebosa yekeremasaya ndorobosa. Tunaiamini nguvu yako Bwana, tunaiamini ile nguvu ya msalaba, tunaiamini ile nguvu ya mamlaka uliyoiweka ndani yetu, ile nguvu ambayo hakuna lolote, hakuna chochote, hakuna yeyote atakayezuilia kile ambacho Bwana amekusudia katika maisha yetu. Ile nguvu yako Bwana tutatembea nayo, ile nguvu ya faraja, ile nguvu ya uweza, ile nguvu ya ujasiri, ile nguvu ya mamlaka tutatembea nayo mchana na usiku, tutatembea nayo kila majira, kila wakati, kila muda na saa. Raposhaka yekerebosakaya yekerebosheketa yekererebosaya. Hatutatembea kama wanyonge, hatutatembea tena kama wanyonge, tutatembea kunako ile nguvu yako, maana utatupa msaada wa karibu, utatupa msaada. Sheketarama yeposeketarabaseka yekarababasheketararabo ikerere, maana uliye ndani yangu ni mkuu, ni Maana ile nguvu yako, ile nguvu yako itanisaidia, ile nguvu yako itaniwezesha, ile nguvu yako nitavuka mahali poja kwenda kwingine. Raposhekaya masaya ikererebosekataya ikerebosheketarabasa ikerererasaka. Ile nguvu ya msaada nitaiona kwa watoto wangu, nitaiona kwenye familia yangu, nitaiona kwa ndugu zangu, nitaiona kwa wanaefuata, nitaiona ile nguvu ya msaada. Raposhekayata yekerererasaka. Ninaona mbele yetu kuna mema, ninayaona mema aliyoko mbele yetu, maana ile nguvu yako imetusaidia, maana ile nguvu yako imetuwezesha. Tunautangaza baadaye mzuri, tunatangaza yajayo ni mazuri. Raposhekaya masaya, ninaiamini ile nguvu yako.
Baba asante. Baba asante kwa sababu nguvu yako tuliyoipokea leo itakuwa pamoja nasi siku zote, ili tuendelee kupata msaada kutoka kwako, msaada tele na faraja kutoka kwako.
We thank you because your power that we've received today shall be with us all the days, that we may continue to get help from you, a lot of help and comfort from you.
Amen.
Amen.
Tenzi 117 fungu 1.
Book of hymn number 117,
Tenzi 117 fungu 1.
one stanza.
Wakati unaimba huo wimbo, ujue kwamba tufani ikija, una kazi moja tu ya kujificha.
As you sing that song, understand that the storm comes. You have one task: to hide yourself.
Wai haraka, shika mkono, mwambie Bwana Yesu. We. Sio naanza kusema shinda tufani wewe.
You don't rebuke the storm.
Karibu. Sema Bwana utukufu.
Say, Lord of glory,
Tufani yoyote itakayovuma,
whatever storm that will come,
akili yangu ielewe, mwili wangu uelewe, natakiwa kukimbilia kwako na kujificha kwako.
let my mind understand, let my flesh understand that I should run to you and hide in you.
E Bwana, e Bwana, iruhusu akili yangu itambue, iruhusu mwili wangu utambue, tufani ikija, natakiwa nikimbilie kwako, nijifiche kwako, sitaogopa tufani ikivuma.
Oh Lord, oh Lord, allow my mind to understand. Allow my flesh to understand. When the storm comes, I should run to you and hide in you. I shall not fear when the storm comes.
Ninao mahali pa kujificha, ninao mahali pa kujificha.
I have a place to hide. I have a hiding place.
Mimi Aimana nitajificha, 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 nitajificha mkononi mwake.
I, Wolfgang, I will hide. I will hide. I will hide. I will hide. I will hide in your hand.
Nisaidie kumwambia jirani yako wa kulia na kushoto, pendwa, tufani haikemewi, Tufani ikija, kimbilia kunako mkono wake.
Please help me tell your neighbor, your right and your left, brethren, When the storm comes, run to his hand.
Kimbilia kunako mkono wake.
Run to his hand, that he may hold your hand.
Akushike mkono, utakuwa salama.
You shall be saved.
Akikushika mkono, ule uvuli wake unakufunika.
When he holds your hand, his shadow shall cover you.
Akikushika mkono, ule uvuli wake unakufunika.
When he holds your hand, his shadow shall cover you.
Sayuni sikia, akikushika mkono, akikushika mkono, ule uvuli wake utakufunika.
Zion here, when he holds your hand, when he holds your hand, his shadow shall cover you.
Hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote atakayeweza kukugusa.
There is nothing, there is nothing, there is no one shall be able to touch you.
Tufani itapita kwa sababu uvuli wake utakuwa umekufunika.
The storm shall pass because his goodness shall cover you.
Utukufu, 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 utukufu.
The glory, the glory, the glory, glory.
We Betlehemu wewe, we Betlehemu, we Betlehemu wewe, usikemee tufani.
Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem. Do not rebuke the storm.
Tufani ikija, kimbilia kwake, acha akushike mkono, ule uvuli wake itakufunika.
When the storm comes, run to him. Let him hold your hand. He will cover you in his shadow.
Hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote anaweza akapenya kwenye ule uvuli wake.
There is nothing, nothing, anyone
Nazareti na Yerusalemu, Nazareti na Yerusalemu, Nazareti na Yerusalemu.
that can penetrate in his shadow. Nazareth and Jerusalem. Nazareth and Jerusalem.
Wewe waimbaji, wewe tufani haikemewi, tufani haikemewi.
Singers, you don't rebuke the storm.
Ikija kumbuka, kumbuka kukimbilia kwake.
When it comes, remember.
Wewe amani ikija, wewe kimbilia, nyosha mkono wako wa kuume, mwambie Bwana, Bwana nimekuja, nishike mkono.
Remember to run to him. Amani, when it comes, run to him. Stretch your right hand. Tell him, Lord, I have come. Hold my hand.
Ukinishika mkono, uvuli wako utanifunika.
When you hold my hand, your shadow shall cover me.
Uvuli wako ukinifunika, hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote anaweza akapenya kwenye uvuli wake.
When your shadow covers me, there is nothing. There is nothing. No one can penetrate in his shadow.
Wanatumaini, wanatumaini, wanatumaini.
Tumaini. Tumaini. Tumaini.
Hakikisha, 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 hakikisha tufani ikivuma, kimbilia kwake.
Make sure. Make sure. Make sure. Make sure. When the storm comes, run to him.
Ruhusu akushike mkono.
Allow him to hold your right hand.
Akikushika mkono, ule upendo, ule uvuli wake utakufunika.
When he holds your right hand, his shadow shall cover you.
Hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote anaweza akapenya.
There is nothing. There is nothing. No anyone can penetrate.
Upendo, wewe na upendo wewe, wewe mwana upendo wewe, wewe mwana upendo wewe.
Upendo. Children of Upendo. Children of Upendo. Children of Upendo.
Tufani ikija, usikemee tufani.
When the storm comes, do not rebuke.
Tufani haikemewi.
You don't rebuke the storm.
Tufani unakimbilia kwake, akushike mkono.
You run to him that he may hold your hand.
Akikushika mkono, uvuli wako unakufunika.
When he holds your hand, his shadow covers you.
Uvuli wake ukikufunika, hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote anaweza kupenya kwenye ule uvuli wake.
When his shadow covers you, there is nothing or anything or anyone can penetrate in his shadow.
Ninyi watu wa jiji, watu wa Shalom, watu wa Shalom, watu wa Shalom, tufani hatukemei.
People of Shalom, people from Shalom, people from Shalom, we don't rebuke the storm.
Tufani unakimbilia kwake, anakushika mkono, ule uvuli wake unakuwa na wewe.
You run to him. He holds your hand. His shadow covers you.
Uvuli ukiwa na wewe, hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote anaweza akapenya kwenye ule uvuli wake.
When the shadow is with you, there is nothing or anything or anyone that can penetrate in his shadow.
Kanisa, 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 hatukemei tufani, hatukemei tufani.
Church, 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 church. We don't rebuke the storm. We don't rebuke the storm.
Unakimbilia kwake huku mkono ukiwa juu, kwamba Bwana, umeniambia, umenishika mkono wa kiume, nisiogope, utanisaidia.
We run to him. While the hand is up, you said, you've hold my right hand. I should not fear. You will help me.
Wakati amekushika, wakati anakwambia usiogope, ule uvuli wake utakufunika.
When he has held your hand, as he says, fear not. His shadow will cover you.
Hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote kinachoweza kupenya kwenye ule uvuli wake.
There is nothing or anything or anyone that can penetrate from in his shadow.
Hakuna Bwana wewe, hakuna, hakuna, hakuna.
No one. Nothing. No one. No one.
Nasema hivi, hakuna.
I'm saying there's nothing.
Unajua maana uvuli wake?
You understand about his shadow?
Unajua maana uvuli wake?
You understand about his shadow?
Petro waliuonja ule uvuli, mitume wa kwanza.
Peter tested his shadow.
Ule uvuli wa Bwana ulivyokuwa pamoja nao, watu wakagundua, wakaweka watu barabarani.
When the shadow of the Lord was with him, people discovered and they placed people by the roadside.
Ule uvuli ulivyowaendea wale watu waliponyeka.
When the shadow went to some people, they were healed.
Sasa hao walikuwa wamechukua kiasi kutoka kwa Bwana.
They were taking a portion from the Lord.
Sasa anakuambia akikushika mkono, ule uvuli wake, ule uvuli wake, ule uvuli wake, ule uvuli wake, ule uvuli wake.
When he holds your hand, his shadow, his shadow, his shadow, his shadow, his shadow.
Aha. Sijui kama mmeelewa.
I don't know whether you've understood.
Sikiliza, risasi haipenyi kwenye uvuli wa Bwana.
Listen. A gun cannot be pointed to the Lord's shadow.
Huko hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote.
There is nothing or anything or anyone.
Tumeelewana?
Are we together?
Tumeelewana?
Are we together?
Kwa nini anatuambia tushike mkono wa kuume?
Why is he saying that he should hold our right hand?
Ili atufunike na uvuli wake.
That he may cover us with his shadow.
Akitufunika, niko ndani ya mwamba, mwamba juu yangu.
When he covers us.
Yesu nificha, niko juu ya mwamba. Waambie watu wote niko ndani ya mwamba. Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Hey! Bwana asante. Acha tuende na uvuli wako.
Lord, I thank you. Let us walk with your shadow.
Acha kama tufani zitaingia namna gani,
Whatever storms may come
tutakuwa kwako wewe mwamba.
shall be in you.
Hakuna silaha yoyote inaweza ikainuka ikapenya kunako mwamba.
There is no weapon that can be fashioned and overcome this rock of ages.
Hakuna Bwana wewe. Oh, kama hii miamba ya dunia tu wanatumia vifaa mbalimbali kupasua ule mwamba, sembuse wewe mwamba wa kimbingu.
If the man used various stones,
Oh, asante, asante, asante.
thank you, thank you, thank you.
Nisaidie kumkumbusha jirani yako,
Please remind your neighbor,
tufani ikivuma hatukemei,
when the storm comes, we do not rebuke the storm.
kimbilia kwake akushike mkono, ili ule uvuli wake yeye aliye mwamba ukufunike.
Run to him that he may hold your hand, so that his shadow, he that is the rock, he may cover you.
Ukikufunika hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna yeyote anaweza kupenya kwenye huo uvuli wake.
When he covers you, there is nothing or anything or anyone that can penetrate through his shadow.
Amen.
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 Sema Bwana wa utukufu, kwa mamlaka ya jina lako namalizana na chochote na lolote na yeyote aliyo kinyume na maombi yetu leo, aliyo kinyume na maombi yetu leo, iwe ni kwangu binafsi, iwe ni kwa familia yangu, iwe ni kwa kanisa au kwa nchi ya Tanzania, chochote kilicho kinyume namalizana nacho, namalizana nacho.
Say, Lord of glory, by the authority of your name, I'm doing away with anything, anyone, or anyone that is against with our prayers today, that is against with our prayers today, be it on my own, be it in my family, be it to the church or in Tanzania, anything that is against, I'm doing away with it. I'm doing away with it.
Twende mbele zake.
Let us go before you.
Karo, malizana na chochote na lolote na yeyote kilicho kinyume na maombi tuliomba leo.
Malizana na kila mamlaka, kila mamlaka ya kuzimu inayokufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mamlaka ya kuzimu, iwe ni mamlaka yule mwovu ibilisi inayokushikilia katika jina la Yesu, malizana nayo katika jina la Yesu. Muunganiko wowote wa kipepo, muunganiko wowote unaotokana na kuzaliwa kwako, malizana na hiyo mamlaka. Kata, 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 kata mawasiliano ya kuzimu. Raposhakarabosa yeketererebosaya, adui achia, adui achia. Tunakata hiyo nguvu inayotufuatilia tukiwa kazini kwetu, tukiwa nyumbani kwetu, inafuatilia watoto wetu. Hiyo mamlaka inayofuatilia utumishi wetu tunamalizana nayo. Malizana na hiyo nguvu rapapapa, maana unayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kanyaga, kata, haribu, raposha, kata, piga, piga, ondoa hiyo nguvu, disconnect yourself. Karabosha kata, rimayaka, nguvu yoyote inayokufuatilia, inayokufuatilia ili uaibike, ili usishinde, ili ushindwe, vunja hiyo nguvu, haribu hiyo nguvu. Mamlaka yoyote ya mauti inayokufuatilia, malizana nayo, malizana nayo, vunja hiyo mamlaka. Rapapapapa yekerebosa, iwe ni mipaka kwamba hautaishi miaka mingi, vunja hiyo nguvu, kata hiyo nguvu, haitakuvuta, haitakuvuta, vunja hiyo mipaka. Lazima uivuke, lazima uishi miaka mingi, lazima ufanikiwe. Nguvu tuliyoipokea siku ya leo, mkono wa Bwana acha ukuvushe. Malizana na hiyo nguvu, Piga, piga, haijalishi ulitamkiwa maneno ya kukatishwa tamaa, usiogope, pambana, panda huo mlima, panda huo mlima, panda huo mlima, malizia huo mlima, panda. Lazima umalize, lazima ushinde, lazima upokee, lazima utangaze ushindi. Kimbizana na hiyo nguvu inayokurudisha nyuma. Every spirit of setback inayokuvuta nyuma, kata kata hiyo mikono ya yule adui anayekuvuta nyuma, adui anayekuvuta nyuma, kila siku anakuvuta nyuma. Malizana na hiyo mamlaka, iwe ni ya wazazi wako, iwe ni ya uovu wako mwenyewe, iwe ni makosa yako mwenyewe uliyofanya. Kata hayo mawasiliano, kata hayo mawasiliano, kata hayo mawasiliano. Ibilisi achia, hatuna upatano na wewe, hatuna kazi na wewe, tumekukataa, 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 hatuna mahusiano na wewe. Achia maisha yetu, achia kazi zetu, achia utumishi wetu, achia watoto wetu, achia mafanikio yetu, achia maombi yetu, achia maombi tuliyoyaomba. Huu ni mwezi wa kujibiwa maombi. Achia maombi yetu, achia majibu yetu, achia karabosaka repapapapa, kimbiza, kimbiza, kusanya maombi yako aliyokuibia toka mwezi wa kwanza mpaka sasa. Chukua maombi yako aliyokuibia, maana toka siku ya kwanza ulipoutia ufahamu ukamwomba Mungu, alijibu maombi yako. Kuchana, kusanya, kusanya, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie maombi yako. Rapapapapa, ibilisi achie. Achia, achia, achia baraka zetu, achia, achia watoto wetu, achia, achia mali zetu, achia miliki zetu, achia viwanja vyetu, achia magari yetu, achia, achia nyumba zetu, achia wana Yerusalemu, achia wana maeneo yote 9, achia kila mmoja, achia wana zoni tumepewa na Bwana, achia. Lazima tujibiwe, lazima tupokee, lazima tujibiwe. Hauwezi kuzuia. Tumetambua mbinu zako, tunakuambia achia. Mamlaka tunayo, nguvu tunayo, uweza tunayo, lazima tujibiwe maombi, maana ni mwaka wetu wa kumiliki. Tutamiliki, hutazuia. Karabosheke, malizana naye. Karamasai rikorobos.
Sema Bwana utukufu.
Glory.
Nimemalizana na chochote na lolote na yeyote kinachozuia kukimbilia kwa Bwana wangu mwenye nguvu zote wakati wowote tufani inapotokea.
I have dealt away with anything, anyone, anyone that is hindering to run to my Lord, who is all powerful. At any time when the storm comes, I am doing away with anything, anything, or anyone that may hinder, that I may not run to the Lord of Lords, so that he may hold my hand.
Ninamalizana na chochote na lolote na yeyote kitakachozuia nisikimbilie kwa Bwana wa mabwana ili anishike mkono wakati wote wa tufani.
At any time of the storm, I am doing away with it.
Ninamalizana nacho, ninamalizana nacho, ninamalizana nacho.
I am doing away with it. I am doing away with it.
Nikihesabu 1 mpaka 7 nimemalizana nacho.
When I count 1 to 7, I have dealt away with it.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Chochote kile kilichokuwa kinazuia nisikimbilie kwake tufani inapokuja ili anishike mkono, acha mbingu amalizane nacho.
Anything that was hindering not to run to him when the storm comes, that he may hold my hand. Let heaven do away with it.
Amen.
Amen.
Sema Bwana utukufu.
Say, Lord of glory, Tanzania is ours, and we want to have peace.
Tanzania ni mali yetu na tunataka kuwa na amani. Waadui wa aina yoyote, waadui wa aina yoyote, vikao vya aina yoyote ambavyo vinataka kuleta Tanzania iwe na machafuko, leo ni mwisho.
Any form of enmity, any form of enmity, any form of meetings that desire to bring Tanzania to in disaster, today is the end.
Leo tunamalizana nayo. Chochote kile, lolote lile, yeyote yule anayetaka kuipeleka Tanzania nje na mpango wa kiungu, tunamalizana nacho, tunamalizana nacho.
Anything, anything, or anyone that desires to place Tanzania outside the plan of God, we are doing away with it.
Malizana na chochote, malizana na yoyote, malizana na lolote kilicho kinyume na ratiba ya kiungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Do away with anything, anyone that is against the plan from heaven for Tanzania.
Twende, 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 malizana nacho, malizana nacho.
Do away with it.
Piga, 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 kata, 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 kata mamlaka zozote Nenda kinyume na kila mamlaka, iwe ni mamlaka za nchi, iwe ni mamlaka za sheria zozote, malizana na kila mamlaka, iwe ni kafara zilizotolewa, malizana na kila mamlaka. Iko kafara ya Bwana Yesu inayotupa ushindi. Malizana na hiyo nguvu inayokupeleka kunako system ya ulimwengu huu. Piga, piga, piga. Wewe ni wa Kristo. Jitoe kwenye hiyo mamlaka ya ulimwengu huu, jiungamanishe na mamlaka ya kiungu. Toka, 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 toka. Leo na hama, hama na watoto wako, hama na ukoo wako, hama na familia yako. Malizana na kila nguvu, malizana na kila mamlaka, iwe ni kabila, iwe ni kabila, iwe ni ukoo, iwe ni tabia ya nchi, iwe ni mamlaka zozote, iwe ni nguvu yoyote, iwe ni umwagaji wa damu wowote, iwe ni kafara yoyote, nguvu yoyote isikufuatilie, mamlaka yote ikufuatilie, manuizo yoyote yaliyotamkwa juu yako, ukiwa unasikia au hausikii, kwa waliotutangulia au waliopo, nenda kinyume na hiyo mamlaka, haitakufuatilia tena. Malizana nayo, maana nguvu unayo, mamlaka unayo, jina la Yesu unalo, damu ya Yesu unayo. Aga, malizana na hiyo nguvu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Ibilisi hautatupepeta pepeta tena, hautatupeleka kushoto wala kulia, hautatubeba unavyotaka. Rapapashekete ropopopopoyaka rimayekererebosa rimasheketeka rapopoyaka yenderebosi.
Bwana Yesu asante.
Jesus, we thank you.
Asante kwa sababu chochote, lolote, yoyote kilicho kinyume na nchi yetu Tanzania
Thank you. Because anyone, anything, or anyone that is against our country, Tanzania,
tumekishughulikia na tutaendelea kukishughulikia.
dealt away with it and we shall continue to do away with it.
Amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu yako.
Say, Lord Jesus, thank you for your blood.
Asante kwa ajili ya damu yako.
Thank you for your blood.
Damu yako ina nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Your blood is powerful. Above every other thing, we beseech you, O Lord, let your blood
Tunakusihi sasa, damu yako Yesu Kristo ilinde mipaka ya Tanzania.
to protect the borders of Tanzania.
Damu yako Yesu Kristo ilinde mipaka ya Tanzania.
Let your blood, Jesus, to protect the borders of Tanzania.
Tunauweka ukuta wa damu yako Yesu Kristo katika mipaka yote ya nchi ya Tanzania, pande zote, na tunakusihi ardhi ya Tanzania ukaitakase kwa upya, ukaitakase kwa upya, ukaitakase kwa upya.
We place a wall of your blood, Jesus, in all the borders of the country of Tanzania, all sides. And we beseech you, the land of Tanzania, sanctify it afresh. Sanctify it. Sanctify it.
E Bwana, acha ile damu yako ikawe ukuta katika mipaka yote ya nchi ya Tanzania, na huku hiyo damu itakase upya ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania.
Oh Lord, let your blood to be a wall in all the borders of Tanzania. And here, that blood to sanctify afresh the land of Tanzania, the land of Tanzania.
Twende mbele za Bwana.
Let us go before the Lord.
Lucy, chukua maiki.
Oripa saka yeke pose kirimasia.
Hapa tunene kwa lugha, nena kwa lugha,
Oripa saka yeke pose kirimasia.
Speak in tongues.
tukiweka ulinzi wa damu yake
Oripa ka yeke
Ask for the
kunako mipaka ya
pose.
protection of his blood,
Tanzania, na tukitakasa kwa upya
Ripo saka yeke pose kirimasaya.
that he may
ardhi ya
Ripo saka yeke
sanctify afresh
Tanzania, ardhi ya Tanzania.
mosaka. Ripo saka yeke pose.
the land of Tanzania.
Ripo popo saka yeke mose. Ripo saka yeke pose kiri masaya. Umetukoro mosaya baba. Ukatukere pose. Umetukiri masaya. Umetukiri pose kiri masaya. Oripa saka yeke po. Sika popo seke. Ripo saka mama masa. Rima mama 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 mama. Yepopo saka yepo sika. Ripo saka yeke mosaka. Ripo sika yeke mosaya. Lusi ile damu yako, ile damu ya thamani, ile damu ya thamani ikafanyike ukuta kwenye mipaka yote ya Tanzania. Ripo saka yeke po sika yeke mose. Ripo po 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 yeke pasa yeke masia yeke posika. Ripo orima yepo yeke po sika lopo sata remo saka yemose. Ripo saka yeke mosia baba orimasia yeke mosaka ripo yakasa leposi limasa orima mama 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 ripa pa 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 yeke papa saka.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ulinzi wa damu yako kunako mipaka yote ya Tanzania.
Thank you for the protection of your blood in the boundaries of Tanzania.
Asante kwa kuitakasa ardhi ya Tanzania kwa upya kabisa.
Thank you for sanctifying the land of Tanzania afresh.
Amen.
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 Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Lord Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Lord Jesus.